Ah. Wachana na watu. Acha askari, kwani askari si ni nguo tu? Askari ni nguo. Mimi najua askari ni nguo. Wewe huwezi kuniambia wewe ni askari ati unisukumie kitu niambie wewe ni askari. Hiyo ni nguo, hiyo nguo umevaa. Ni pesa inaajiri mtu siku hizi tuseme. Kitu kama polisi kuingia nasikia kama ni
300,000.
300,000. Confirm ni kitu nimejua vizuri. Unaona ile askari wanakuanga college. Hao wanaitwa instructors.
Yes.
Wanakuanga ni wale watu kulikuwa wakati wetu kunachaguliwa yule mtu all round. Yaani wewe huwezi kumletea ati kujua, ati umwambie ati wewe hutafanya kitu, atakuandama na vita yote na hakuna kuulizwa na mtu hata ukikufa, hiyo ni shauri yako.
Ah ah. Umeongelelea watu kukufa sana. Watu walikuwa wanakufa daily huko.
Kiganjo wakati wetu kulikufa, recruit walikuwa wanakufa juu ya vita.
Hello guys, welcome back again to another episode of My Life in Prison. And today we have one of one stories. And today we have Mr. Felix Ndwiga. And Mr. Felix Ndwiga is an ex-policeman, Kenya Police. And pia amekuwa in prison for a couple of years for a robbery violence case. Today's story is a story of so many lessons and a story that we will enjoy together. Au vipi? So, with no further ado, let me introduce to you Mr. Felix Ndwiga. Daddy, good morning.
Hai. Morning to you.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah, manze. Hapa ni Itugi TV. The guys back at home wanaitwa Itugi Family.
Okay.
Si unajua jina Itugi venye inamaanisha?
I2 ITU Ituge jua.
GI. Itugi unajua venye inamaanisha?
Naelewa, naelewa, naelewa.
Itugi. Kitu ya kushikilia.
Ituge. Hiyo hiyo hiyo.
Hiyo.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Na sasa mwenye ameketi na mimi yeye ni Gitugi.
Okay.
So daddy, ningependa uchukue hii fursa. Salimia watazamaji, waambieni nani, umetoka wapi?
Mimi naitwa Felix Ndwiga Simon, former ex-police na former jailbird.
Ehe. Yes. Former jailbird.
Na former na and, nini naweza kusema nini wakati huu sasa sina shughuli ya hiyo yote nini raha hizo zote sina. Kazi yangu tu ni kukaa home.
Ah, sasa unafanya nini?
Sina job. Hmm?
Sasa unafanya nini?
Sina kazi mimi, ni kamtaa kidogo niko nayo tu na manyumba kidogo kama tatu nne hivi.
Okay. Okay. Ah, so you're a landlord sahi.
Kidogo si ati ile ya maana
Ni ile tu ya ku
nikambroti ya mzee ni tuliuza tukagawana ndio nikajenga hapo.
Basi sasa at least inakupea kitu ya kukula.
Hivyo hivyo.
Ah, nice. So daddy, kuzaliwa umezaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa 1965.
1965. So una head to 62 ama 6 61, yeah.
61. 61. Siko na kids wanne wa mabibi wawili.
Okay.
Juu nini watatu wa yule mkubwa wakati nilienda jela, wakati niliandamana na serikali, huyu alienda, lakini watoto wako vijana wakubwa wako kazi.
Ah, oh, watoto wako sasa.
Watoto wangu wako kazi.
Okay.
Mzee alikuwa former, alikuwa anafanya kazi hapa kwa serikali. Kwa hivyo tuseme maisha ya hapo ujana ya ujana tuseme hatukulewa vibaya, tulikuja kuharibikia juu na juu ni ya juu ya wapi?
Okay. Ya pombe.
Kanywaji peke yake, hiyo ndio ilikuja kuniharibu.
Okay.
Na kutoka wakati nilifutwa kazi mpaka wa leo sijawahi kunywa pombe.
Muliachia tu hiyo time
Niliwachia pombe hapo baada ya kuvutwa, ndio nikaingilia kazi ya nini ya robbery.
ya robbery.
Nikiwa sasa mimi sio mlevi juu niliona pombe ndio ilisawazisha kufutwa kwangu kwa kazi.
Yes. Okay. Ulienda shule wapi?
Nikaenda Gatunduri from nursery to class 7. Wakati tulikuwa tunafanya case, tulikuwa tunafanya CPE, C, KCPE, CPE.
CPE.
Nikapata, ilikuwa ni out of 36, nilipata 26. Nikaenda Kanyuambora Secondary School, nikamaliza form 4.
Kanyuambora.
Nikapata, wakati tulikuwa ni tunafanya nini, ilikuwa tunahesabiwa na sio grades, ni Ilikuwa ni 4 subjects.
Yes.
Nikapata division 4. Kutoka division 4 nikaenda Polytechnic Karurumo. Ilikuwa ni 80, 80, 80, 80, 83.
Yes.
84 nikaenda Karurumo, nikatoka na nikahitimu na electrical installation grade 3. Kumaliza hiyo yani tulipomaliza November, January nilikuwa nimeingizwa kwa kazi ya polisi na mzee.
Yes.
Kwa hivyo mimi sikupata wakati wa kukaa home. Sijawahi kukaa nyumbani. Nilikuja kukaa nyumbani kutulia baada ya kutoka jela.
Baada ya kutoka kwa service na jela sasa.
Hiyo ndio nilikuja kutulia.
So venye ulitokanga sasa Polytechnic, ulikuja umeingia aje kwa service?
Yes. After Polytechnic nikaingia kwa Kenya Police.
Yes. Aje, unajua sasa kuna hiyo process ya kuingia kwa Kenya Police, na juu umeniambia your dad was in.
Wajua mzee alikuwa ni wale watu walisoma ile masomo ya mzungu.
Yes.
Kwa hivyo yeye alikuwa anafanya kazi kwa education. Kwa hivyo yani ameretire akiwa katika government service.
Yes.
Kwa hivyo kuingiza mahali haikuwa shida.
Ilikuwa very easy.
Juu out of watoto wote 14 wote walikuwa civil servants. Hakuna mtoto ambaye hakuwa kwa kazi.
So all your brothers and sisters umefanyia kazi government, wakiwa kwa government.
Wote wameretire, wote wameretire. Na wale wote wameretire kwa government service.
Ah, nice. So hiyo time najua ni the 80s.
Yes.
Na kwa Polytechnic ulichukua how long ndio umalize course?
80s, yes. Ya Polytechnic Karurumo nilichukua mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hivyo nikaa ninafikiri kama niandikwa 85 ama ni 86, kitu kama hiyo tu. Kwa hivyo sikukaa nyumbani mimi.
Hiyo time recruitment ilikuwa aje?
Recruitment ilikuwa wazi. Yaani ulikuwa mnaingia kwa hii uwanja hapa, hata
Ulikuja recruitment hapa kwa stadium?
hapa hapa tukakimbia. Hii stadium nikachukuliwa hapa hapa hapa. Hapa kukimbia hapa nikachukuliwa, tulichukuliwa tukiwa watu 13. Na wote wale watu tuliajiriwa na wao saa hii ndio hata hawajamaliza miezi 3 nini kutoka wa retire.
Kutoka retire. Oh.
Tulichukuliwa hapa hapa kwa hii stadium.
Okay.
Ilikuwa ni kazi rahisi sana. Mnakuja na certificate mnapewa kazi.
Certificate ya form 4.
Certificate ya form 4 ulikuwa unapewa, unaenda direct unakuwa corporal. Kutoka college unapewa corporal kama wewe ni mtu chap chap na masomo.
But sasa mazoezi ni kukimbia tu.
Ndio tulikuta askari wa standard 7 huko.
Aya.
Aya, mazoezi ilikuwa ni kutoa nguo, kukimbia hapa kitu kama raundi 20 hivi, yani kuchunjwa tu, kuchunja chunjwa hivi, kazi mnapata.
Okay.
Yani kazi ya serikali ilikuwa all round. Yani kama ulikuwa umehitimu kupata nini, kuhitimu kupata masomo mpaka ya secondary, kazi ilikuwa direct direct.
Yes.
Lakini siku hizi haikuwa na mazoezi.
Haikuwa na mazoezi mingi mingi. Okay.
Juu nilikuwa naona kama nilikataa kazi ya library, nilikataa kazi ya AP, nilikataa kazi ya jela, ndio nikalazimisha, nilikuwa nataka kwenda kwa Kenya Army. Yani kija hapa karibu nichukuliwe, naona hii ni upuzi. Hiyo ya AP nikakataa, ya nini ya jela nikakataa, ya library nikakataa pale. Nikaona tu nataka kuingia kwa nini? Kwa Kenya Army.
Kwa nyama.
Na ambayo sikupata hiyo nafasi.
Wow. So wewe umekam, umehitimu.
Nimehitimu.
Kulienda aje sasa after hapo?
Okay, nikaingia, nikasema kuingia Kiganjo. Kiganjo niliingia
Mlireport the same same day ama after how long?
tuko tulipoti after 3 weeks. Tukaripoti pale kwa DCIO, tukapandishwa Land Rover, wakati huo zilikuwa ni Land Rover kama mbili, tukapelekwa mpaka Kiganjo, tukawachiwa nini?
Kaachiwa sasa walimu.
Tukaachiwa walimu pale nini, instructors. Ilikuwa kitu kama 86 November ndio nilihitimu, nikapelekwa Rift Valley. Wajua tulikuwa tunapangwa na provinces wakati huo, kitu kama 600 tulipelekwa Rift Valley, tukaenda tukapelekwa Nakuru.
Yes.
Kutoka hapo sasa ni kuchunjwa kupelekwa ma stations.
Okay.
Kutoka ma stations unapelekwa ma post na ma bases. Mpaka wote mnachujwa, mnaishi hapo kwa nini, kwa provincial headquarters.
Okay. So for your case, venye sasa mlienda Kiganjo, how is Kiganjo life?
Maisha ya Kiganjo ni ukihitimu pale Kiganjo wakati huo ilikuwa ni Mungu. Juu kuingia ilikuwa ni rahisi, lakini kutoka huwezi toka mpaka ukufe.
Yeah.
Yaani huwezi toka, ungetoroka Kiganjo. Ilikuwa ni history, hakuna mtu angetoroka. Security ilikuwa ni all round. Kwa hivyo hakuna kutoroka. Kama umekubali kuingia pale mpaka kosi utamaliza tu, kama sikumaliza ukufe.
Utamaliza.
Lakini kutoka huwezi achiliwa ati umeshinda huku nje na pale umeenda kusema ati umekataa kosi. Ilikuwa ni lazima, lazima na lazima.
Kwani Kiganjo nini kulikuwa aje?
Hiyo ilikuwa
From day one mpaka sasa kuhitimu.
ni kama wakati huo, wajua hiyo ilikuwa ni enzi ya Moi. Kuingia Kiganjo ilikuwa ni rahisi. Kutoka, yani tuseme mauaji haikuwa inachukuliwa kama ni kitu ya maana. Kwa hivyo ilikuwa ni kama kuhandle mtu ndiye atoke nje awe katika service ya wakati wa Moi. Kwa hivyo wakati wa Moi askari alikuwa na privileges zote juu ya ile shida amepata wapi?
Huko.
Pale. Ilikuwa ni kama anakuja sasa kujilipishia kisasi juu tulikuwa tunalipwa pesa ngapi?
Kisasi.
810.
810.
Na ilikuwa ni mshahara kubwa sana hiyo. 810 ilikuwa ni mshahara kubwa sana.
Ilikuwa pesa mingi.
Mingi sana juu corruption sasa ilikuwa ni all out. Unaweza kufanya kile kitu unataka. Hata ukifanya kitu huwezi kuulizwa na mtu. Askari angepelekwa wapi? Kuna mahali angepelekwa, si kama leo. Hapana.
So how from day one ya kuingia Kiganjo, can you just briefly share what you can share about now the police college, venye kuna kuanga, the experience huko from day one?
Nakwambia kuwekwa pale kwa hiyo gate ni sanduku yako uichukue ile kuzungushwa, unazungushwa ukiwa umekamatwa mkono, unapelekwa hii wajua kuna barracks mingi sana.
Hey. Yes.
Unazungushwa yani kuna watu wanakuanga wameenda promotion courses hapo. Na wanakuanga ni wengi sana. Na ndio wanakuanga wanangadi hawa nini makurutu hao. Kuna kuanga na phases mkabi za makurutu.
Yes. Mbili. Yes.
Kuna wale wako karibu kuhitimu na kuna wale sasa wanaitwa raia.
Yes. Yes.
Mchanganyiko huu wakati mnaripoti pale, wale watu wanakukamata wanakuzungusha yani kwa hiyo mambarak, akienda akikuweka mahali hata ni kwenda kuokotwa utaokotwa, uambiwe ingia hapa.
Yes.
We ungejua ni wapi umeingilia.
Jame kuzurulisha akupoteze.
Umezungushwa yani kwa mabarracks unaenda kunatokea kama huko. Ukiulizwa ni wapi sasa mko, hata huwezi ambia mtu, anakwambia we pitia hapa. Sasa hiyo ilikuwa ni ya kukupoteza maisha ile mental ile ya kiraia kuanza kukuhandle.
Ile ya raia. Yes.
Kutoka hapo sasa ni kutii amri peke yake. Kutii amri peke yake. Kuamka ni saa 10 kwenda PT, inaitwa ilikuwa ni PT ya asubuhi daily ya kwenda mpaka huko kunaitwa nini Shaka, huko Shaka ama kunaitwa nini, mkiwa guarded 6 months, mwezi wa saba mnahitimu, mnatoka.
PT ni nini?
Ile PT ni police practices.
Police practice.
PT ilikuwa ni kama ya kuji nini
Ni physical exercise sana.
ya kila siku.
Okay.
Ati lazima muende morning, yani ni kama inaitwa nini?
Morning run.
Inaitwa nini? Ni kama cross country ya kila siku.
Yes.
Yani hakuna kuskip hata siku moja. Na ni kutoka hapa mpaka wapi? Kitu kama 20 something kilometers. Daily daily daily. Mpaka ukitoka kule unakuwa umejenga.
Ulitoka huko kama umeunga.
Ukiwa umejenga na hutaki kuona raia juu ya ile shida umepata huko.
So,
Hakuna kuongea na mtu. Hiyo askari wakati huo askari hawakuwa anaongea na mtu. Ndio tulikuwa tumeambiwa kitu ya kwanza, ukiwa askari huwezi lia. Hauwezi kulia, hata ufanyiwe nini huwezi lia. Namba 2, askari hasemangi pole. Kuna kusema pole hata kama umefanya nini.
Haina pole.
Hata kama ni umekosea hakuna pole.
Hakuna pole, hakuna mtu atakwambia pole ama sorry.
Eh.
Hakuna, usitumie hiyo maneno.
Eh.
Askari asemangi hiyo maneno.
Ni gani ingine mliambiwa?
Hakuna kulia, askari alii, askari asemangi sorry, na askari yani ilikuwa ni mateso bure.
Eh. Eh.
Yaani ukitoka kule wewe unakuwa ni kama mnyama tu. Hata ukipelekwa station raia watakujua.
Watajua umefika.
Watajua wewe, watajua yani watajua recruit wametoka wapi, Kiganjo wamefika.
So sasa hiyo ni kuamka asubuhi kwenda police practice. After sasa police practice, mtakuja muende wapi?
Kitu 7, kitu kama 6 to 7 unakuwa umejitayarisha juu kung'arisha viatu.
Yes.
Viatu si ati unapiga brush.
Ah.
Kiatu ilikuwa uko na stove. Hii stove ile ya kama hii unaona ile ya ama hii ingine ya utambi.
Stove ile ya gas ile ya ile ya yes.
Hiyo ilikuwa ni upake kiatu rangi hivi. Unaona ati unapiga brush, hakuna brush, unapaka kiatu rangi, unapeleka pale juu ya stove, hii rangi inayeyuka.
Ah ah.
Ukiyeyuka unachukua tu mate ama kitambaa, kitambaa ilikuwa inapeanwa huko.
Yes.
Hiyo kiatu ukiangalia, yani ukizungusha kuzungusha hiyo kitambaa hivi, hiyo kiatu ukijiangalia nayo hivi unajiona. Si ati ni maneno ya brush.
Ah ah.
Brush imekuja kuzionea hapa nje.
Eh.
Hiyo na unaona kitanda kupanga hii nini, kuna kisanduku kinapeanangwa ya black kubwa. Hiyo sanduku kila siku mpaka ukitoka kwa kitanda yako unapanga ni kama mtu unapanga, yani manguo zako ni kama mtu. Kwa hivyo hiyo kitanda huwezi kukalia. Vile ulitoka huko 6 utailalia saa 3 usiku mkienda kulala, unakuwa unakaa hapa hivi kidogo.
Ah. Eh.
Hii ndio hiyo manguo yote kama ni soft imepanga kama ni kama mtu amelala.
Kama mtu amevaa.
Unaona kama ni blanketi ile imebaki unaiwekelea juu ya hiyo kofia ingine, inaonekana ni kama mtu ako wapi.
Ako hapo.
Kwa hivyo ukiingia hivi ukiangalia mpaka mwisho hivi unaona hiyo, unajua ni baraka na niko na watu 50 something.
Eh. Yes.
Unaangalia hiyo laini moja hivi unaona ni kama mtu mmoja.
Eh.
Unaona? Sasa hiyo maisha ya huko ilikuwa hard.
Eh.
Ilikuwa ni maisha hard sana.
So umefunza umetayarisha kiatu.
Umetayarisha kiatu, umeoga, kitu kama kabla ya saa 1 unasikia hii mabiuo hii, unajua huko ni king'ora.
So
King'ora ndio inabianga, si ati kuna filimbi ama ni nini.
Ah.
Huko watu wanaongozwa na king'ora peke yake.
Okay.
Ati hiyo king'ora ukisikia unajua hiyo ni ya nini.
Okay.
Kwa hivyo huko mnaendanga
Na time ama king'ora.
na time
King'ora inalia tu sauti moja.
na sauti moja unajua hiyo ni nini.
Ah, okay. Okay.
Yani inakuingia kwa roho mpaka yani mnakuwa ni kama mnaongozwa na nini na mtu mmoja mkiwa college mzima. Haya, kitu kama saa 1 hivi mna after kunywa chai na nusu mkate ikiwa imepakwa Blue Band. Blue Band haikuwa ya shinda huko, ikiwa ni drum, mnapitia kwa drum, drum ile ya kufunika.
Hapana.
Unaona hii ya drum mzima ya Blue Band, unachota ile unataka yani ni kupaka tu mkate.
Yes. Eh.
Nakwambia hata unaweza kukula hata mkate miwili juu ya ile kazi mnafanyiwa.
GM. Eh.
Hatukuwa tunashiba.
Ah.
Chakula ni mingi, lakini ile kazi mnafanyiwa haiwezi, yani haifanyi kazi kwa mwili.
Hakuna kushiba. Eh.
Haifanyi kazi kwa mwili. Na vita ni mingi.
Haingekaa kwa mwili.
Hakuna
Mnapigwa na yani ni wewe ni askari.
nakwambia, unaona ile askari wanakuanga college, hao wanaitwa instructors, wanakuanga ni wale watu kulikuwa wakati wetu kunachaguliwa yule mtu all round.
Yes.
Yani wewe huwezi kumletea ati kujua, ati umwambie ati wewe hutafanya kitu, atakuandama na vita yote na hakuna kuulizwa na mtu atakufa.
Ah ah.
Hiyo ni shauri yako.
Umeongelelea watu kukufa sana. Watu walikuwa wanakufa daily huko.
Kiganjo wakati wetu kulikufa recruit walikuwa wanakufa juu ya vita, walikuwa wanakufa na hiyo inalaliwa. Hakuna kitu inakuwa reported. Vita ilikuwa ni mingi. Mimi sijamali, naona kama kitu kama 7 months hakuna siku sijai kupigwa kofi ama kiboko. Ni hiyo karibu miezi 7 kila ndili nakwambia hatukuwa na life mzuri.
Kila siku ulikuwa unaguzwa.
Sasa nikatoka mpaka hiyo kazi nilitoka huko nikiwa nimeidharau mimi. Sikuwa naitaka. Ni kama nilikuwa nimesukumiwa tu.
So So at what time ndio sasa mna change routines za kusoma?
Kutoka unaona, kutoka saa 1 after breakfast mnaenda kwa uwanja kama hii. Wajua mmepangwa na ma squads, squad, squad, na tulikuwa kitu kama squad 50 something ya watu 50 50. Yani na instructors wako wapi? Wako kama hapa.
Kwa
Hapa sasa mnafanya hii ni kama kufunzwa sasa, hiyo ni kama mafunzo ya drill, na hiyo ni ya kila mtu. Kitu kama one hour, ikifika saa 2 hapo ni kama mnafunzwa nini, drill. Kutoka hapo sasa mnaanza kuingia kwa madarasa juu masomo inakuwa ni kama secondary tu. Mnaanza na yani ile imezunguka yote ni madarasa ya nini, ya mafunzo. Kila squad inaenda kwa different nini yao.
Kwa class yao.
Unakuta wengine wako sheria, wengine wanafundishwa mafunzo mingi sana, hata vitabu ilikuwa ni mingi.
Mtu alikuwa anasomea nini ya kwanza?
Kulikuwa na masomo ngapi?
Sheria?
Sheria, kuna PPF huko ni mahali ya kwenda kufunziwa nini, masomo ya bunduki ya nini bila yani ya kimeza, unaelewa?
PPF.
Amuja theory amuja, na kuna ingine ya gym,
Yeah, theory. Bado hamjaanza practical. Gym.
na kuna ingine ya nini ya police procedure ya police. Tulikuwa tunafanya kitu kama 8 to 9 subject.
Okay.
Alafu kuna hii ya musketry, hiyo ni ya kwenda kupiga bunduki.
Bunduki.
Hiyo ni mnatoka hapo mnaenda mahali ingine, mnasoma practicals, mnaenda theory kama masaa practical kama leo ama kesho, the following day.
So hiyo sasa ni theory sasa. Okay. Mnaanzia na theory, mnaenda practical sasa. Yeah. Okay.
Hiyo ndio mnakuwa mnatoka huko mnaenda mahali kunaitwa kwa Nugu huko Kiganjo huko pande ya juu. Hiyo nilikuwa ni lazima upige bunduki kila siku, daily.
Daily. Lazima unge shoot risasi.
Blanks inaitwa blanks. Asia risasi ya live mnafanyanga wakati mnakuwa classified,
Live. Okay.
lakini hizi zingine zinaitwa blando. Blando ni risasi ikiwa aina hii kichwa ikiwa imefinywa kama zile zinapigangwa katika mbalio, zinaitwa blanks, blando.
Yes. Yeah. Oh. Yes. Blando.
Hiyo ni inapigwa inatoa yani inatoa sauti juu kana kuanga hapa kuna kuanga na mahali unaona risasi hapa nyuma inakuanga na mahali very light, ikidungwa na hii ka working part ya bunduki hivi inapiga hii neon gas ile iko hapa ndani.
Sauti tu. Yes. Yes. Yes.
Hiyo neon gas ikipata ikichanganyika na oxygen inatoa hii risasi ile ikipitia kwa hii bunduki na hii rifling grooves inatoka ikiwa na spidi kubwa sana.
Yeah. Risasi. Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tunapiga blanks, lakini wakati wa classification tulikuwa tunatumia live bullets, na classification yake ni 200 meters.
Okay.
Kwa hivyo unatumia risasi ngapi? 20. 5 5 ukiwa umelala chini, 5 ukiwa yani ukiwa unajigaragaza yani chini, 5 ukiwa umepiga magoti, 5 ukiwa umelala, na ingine ukiwa umesimama ya mwisho wapi?
Yeah. Yes.
Hapa. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa classification.
Oh, okay.
Sasa hapo unawekwa katika class ile umehitimu juu out of 50 unapiga kitu kama ile, unaona kile kitu ile ya black iko pale ile,
Kale kenye kako huko.
una risasi 50 kutoka 200 meters kutoka wapi pale mpaka pale. Hiyo ndio classification yako. Sasa hiyo inaitwa falling plate. Hiyo falling plate ukienda kuangaliwa njua inaonekana umepiga ngapi juu ni chuma na inapondeka, lakini haitoki wapi.
Hapo.
Hiyo ndio classification sasa yako, kujua kuna klasi ya kwanza magpie.
Okay. Yes. Magpie.
Hiyo ni mtu yule anaweza kulenga hisi. Unakuta kuna watu kana analenga hiyo kitu kama ni tano tano ingine na tano ingine yote analenga katika service area ya mkono kama wapi.
Hapo.
Juu huyo mtu alianzia bunduki akiwa mdogo sana.
Ah.
Wacha watu kama sisi hatukuwa tumekamata bunduki.
Wewe bunduki ulienda kuionea huko.
Kuna magpie, kuna watu wa outer.
Outer.
Outer. Na kuna wengine walikuwa wanaitwa watch out. Yaani unakuta mtu amelenga moja ama mbili ama hakuna kitu amelenga kwa nini? Kwa hiyo falling plate.
Na kila mtu ako na target yake.
Kila mtu uko na target yako. Si mmelala pale kwa laini na mnalenga wapi? Hapa. Na si ati ni wewe unasema ni by judging time when unasikia 1 2 3 Weka bunduki, kuweka marisasi yote.
Ah, ah.
Si ati marisasi inakuwa kwa nini?
Kwa magazine.
Unaweka marisasi tano hapo, tano pale, tano pale na tano. Ati ubaki uwe umebaki na kitu kingine.
Ah.
Hakuna kitu kama hiyo. Unaenda unatumia hiyo ya hapo hapo hapo. Mkifuatana hivi, hiyo bunduki haina kitu juu ya security.
So marisasi ni unaenda unajilodia kwa magazini yako.
Unajirudia, unasikia ni by judging time.
Yes.
Unaambiwa 1 2 3, unaanza kuiweka kama hukuwa umemaliza, wacha 2 3, unarudi bunduki 2 3, aim. Yule ako nyuma yenu si ati ni mtu rahisi, hata akona yake tu na ajali.
Ah. Eh.
Nakwambia kurutu, hiyo kilikuwa ni kazi tu, wachana nayo, tuachane nayo.
So wewe ukahitimu.
Nikahitimu na nikatoka Kiganjo, nilitoka nikiwa stickman juu nilikuwa nimejua sheria sana.
Stickman.
Sheria ndio ilinipea hii kamba nyekundu, kamba nyekundu.
Okay. So stickman inamaanisha nini?
Stickman ni wale watu wanasalimiananga na rais,
Oh.
wale unasikianga the best all round recruit. Mimi nilikuwa stickman, nikapewa kamba nyekundu na kafimbo.
Yes. Yes.
Sasa nikatoka nikiwa direct nienda nikapewa corporal. Sikukaa nje sana juu nilikuwa najua sheria.
Eh. Yes.
Nilisoma nilikuwa young, niliandikwa at tender age.
Ukiingia kwa service ulikuwa how old?
20 years, kitu kama 20 years.
20.
Kitu kama 20 years.
Na umeandikwa ukiwa corporal.
Nilienda, unaona ukiwa unaweza kusalimiana na rais pale kwa hiyo dais.
Eh.
Hao watu wengi walikuwa wanapewa makopro pale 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 wakati huo. Lakini mimi sikupewa juu kuna wale watu walikuwa na wana kama watu wa yangu ilikuwa ni kimasomo.
Yes.
Best all round recruit upande wa
Sheria.
sheria.
Yes.
Sasa hiyo mimi yangu ni kupigiwa makofi, kupewa kamba na nini, lakini wale wengine wale kama walenji walikuwa wanapewa koplo pale pale.
So kuna stages ngapi za kukua za police?
Sa polisi
Yeah.
karibu wakati huo ilikuwa ni karibu 20 something kutoka corporal, sergeant, senior sergeant, acting inspector, confirmed inspector, chief inspector, as huyu acting anaitwa nini huyu wa Simba moja hii hao wanakuanga mapi kama mouse BD, sijui kama nimeanza kusahau, acting SP, SP, SSP, na hapo kuna turangi mingi sana, kuna ranks.
Yes. Kama. Kuna ranks zingine. Eh.
Tumesema SSP, ACP,
Yes. Yes.
senior ACP, DCP, senior DCP, na ni wengi.
Hey.
Alafu unaingia commissioner.
Okay.
Kitu kilikuwa kama 15 ranks kitambo kutoka corporal ufike kwa, lakini kuna tu acting mingi sana hapo.
Okay. Na roles za corporal ni gani?
Kupanga askari, kupanga askari katika station ndiye the first, ndiye mtu wa kwanza kujibu maswali kwa OCS directly, na ndiye mtu wa pili kujibu yani anakuanga ni second to yule anasimamia station.
Kupanga askari.
Ndio ukiwa sergeant, kazi yako ni kusimamia station, kuangalia maslahi ya askari, kupanga kazi.
Yes.
Unasikia hiyo ni kazi ya sergeant. Sasa sergeant yangu anatoka nje.
Ah.
Sasa kazi ya corporal ilikuwa ni kutoka nje, ndiye anakuanga in charge kama crime na kupanga askari. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Ah. So like unapanga askari to their duties.
Kwa hivyo ndio unaangalia maslahi yao, unaona huyu amefanya kazi wiki hii, roster, duty roster.
Yes.
Na kuangalia maslahi yao, mtu asiwe analalamika sana kikazi.
Eh, kikazi.
Lakini kama ni maneno ya nyumba ni sergeant.
Ah, okay.
Kama ni inspector utamfikia kama kuna complaint sasa kutoka wapi? Kutoka yani kama msikizani na corporal ama sergeant, unaenda kwa inspector. Ukiona inspector ilikuwa ni ngumu sana. OCS ilikuwa kumuona ilikuwa ni ngumu sana.
Kumuona.
Kumuona ilikuwa ni ngumu sana. Ni kucommand, hata kukufuta alikuwa na ako na jukumu kubwa sana ya kukufuta. Tulikuwa tunafuta ovyo ovyo.
Eh.
Ovyo ovyo. Unafanya, unaona umefanya makosa ingine, petty cases. Kama mnashindania mwanamke na yeye, Ukiwa umeongea nakwambia
Akitaka mtu na huo mtu anakutaka ni makosa.
hiyo ilikuwa ni makosa. Wengi sana wameacha kazi juu ya mapenzi. Kama umeenda umekamata klabu yake ile anakuliaga, unajua yeye anakuweka,
Anakumark.
anakumaki kwa roho. Kwa hivyo kabla hii maneno nasikia ya askari imekuja wakati inaitwa nini hii reform, nakwambia imewasaidia sana.
Reforms.
Kama ni hiyo reform singefutwa kazi juu ya pombe. Juu tu nilifutwa na OCPD.
So wewe first posting yako before tumekuja kufikia nao Ngong.
Ilikuwa ni Ngong Police Station. Rift Valley nikarudishwa Ngong Police Station. Kwa hivyo kutoka Ngong nimeenda basis sana. Ngong nilikuwa nafanya kazi nikiwa Rift Valley, lakini tulikuwa assimilated wapi? Nairobi area. Kwa hivyo nimefanya kazi karibu station area yote ya Nairobi.
Zote police stations zote.
Karibu station zote nimefanya zote kubwa Central, hapana, ma station ile nimefanya kazi karibu yote Nairobi.
Zote kubwa. Si post.
Nairobi haikuwa imejengwa vile iko siku hizi.
Hapana.
Kutoka hapo tukaenda tukafungua nini? Kiserian.
Yes.
Unaona Kiserian hiyo, unasikia Kiserian?
Yes.
Hii unaona ikiwa division headquarter, tulifungua ikiwa kaposti tu kama nini, kanyumba kama ile iko pale ya mwanamke kale kadogo, askari wanne.
Kale kadogo hivyo.
Na siku hizi nikipitia huko natembeleanga my sister kwa hapo Kiserian, naonanga ati ni division headquarters.
Yeah, ni bigi kabisa, ni karibu hii kiwanja mzima.
Kubwa sana. Ni kubwa sana. Nayo wajua ni kuhamisha, wanahamishanga watu. Sijui kama unajuanga ile kitu inaendanga huko.
Hapana.
Kama post imejengwa mahali na station inataka kupanuli mpaka mtaondoka pale.
Kupanuliwa.
Hiyo ndio ubaya. Hata mzee wangu alikuwa ameandaa mwana wao tupeane post pale, nikakataa mimi, nikamwambia mzee tunajiuza. Nikakataa, nikasema, nikamwambia mzee asikubali.
Asikubali kupeana shamba yake.
Asikubali kupeana shamba yake ati ijengwe juu ya security ijengwe nini ka post.
Police post.
Hiyo ni mnajiuza.
Mbona?
Juu wakitaka kupanua unapeangwa notice, unaambia usign tu. Usaini ati umepewa pesa fulani, unakuwa compensated na bei nyingine mbaya sana.
Na compensate.
For example, kuna mzee amekuja hapo kwetu na amenunua shamba hapo kwa jirani yangu.
Yes.
Ndio wale wamehamishwa pale Manyatta. Unasikia hapo kwa Dio Manyatta. Manyatta imekuwa kuna DO's office. Nakwambia ilihamisha mabroti ya watu wote walipewa sijui 200,000 na uende.
Yeah?
Sasa nikaona, nikaambia mzee usikubali maneno ya nini ya kukubali juu tuko mahali ambapo tuko katikati ya Kivwe na Manyatta na Nembure, mahali katikati sana ambapo hakuna serikali.
Yes.
Niambia mzee asikubali.
Juu pia nyinyi sasa mngehamishwa na compensate you very bad.
Vile wanazidi kupanua ndivyo wanazidi kumdhulumu, ndio muende. Kama ile post ya Kibwe within 10 years wale hawatakuwa pale, watakuwa wamehamishwa. Watakuwa wamehamishwa.
Na role ya police kwa raia ni gani?
Polisi kwa raia. Kuna jina mahali, kuna jina polisi. Unajua maana ya polisi ni nini?
Hapana. Jina police is an abbreviation.
Si ni abbreviation. Hebu chukua karatasi kama hujui. Polisi.
Ehe.
Aya.
Tuelezee, nitaenda kuiandika.
Polisi, jina ya maana ya polisi. Unasikianga ni kama jina ati inaitwa polisi?
Mimi nadhani
Si polisi, sio jina, ni abbreviations.
Yes.
Polite, obedient, lenient, intelligent, cautious, exemplary. Hiyo ndio polisi. Zimeingia kwa Morse code. Papa, Oscar, Lima, India, Charlie Echo Group. Hiyo ni sasa ni signals, eh?
Police. Okay.
Lakini maana ya polisi, polite, P, obedient, lenient, intelligent, cautious, exemplary.
Exemplary.
Hiyo ndio maana ya polisi. Kwa hivyo ukijua hiyo maana, unafaa kukua mtu aina gani?
So lazima ukuwe polite,
Mtu polite, obedient, Lenient ni mtu, si unajua lenient mtu intelligence mtu mwele, cautious ni mtu ambaye anaangalia kwa mbali, na exemplary ni unakuwa mfano.
obedient, Lenient. Yes. Yeah. Mwerevu. Anaonea mbali, anaonea 18.
Hiyo ndio maana ya polisi.
Lakini time yenyu nyinyi mliambiwa askari hafai kulia, so pia raia hafai kulia.
Yes. Hafai kulia, hakuna mtu anafaa kulia. Hakuna mtu anafaa kulia.
Pia raia hafai kusema pole.
Hakuna, huwezi kuambia mtu pole hata kama umemfanyia mbaya. Mtakaa hivyo hivyo tu.
Unakaa ngumu.
Unakaa ngumu. Tulikuwa tunaambia unakaa mawe. Wewe kaa mawe. Hata huwezi ongea. Huwezi ambia mtu pole.
Ndio maana
Hata kama niko chini naambia mtu wewe nifunge, wewe acha maneno mingi nifunge. Sitaki kuongea mimi. Taongea nini? Tuambie jaji ati umekuwa na watoto wangapi, ati nini shinda yako, wakati kama kesi ati imekulalia, mwambie chukua kesi vile ilivyo. Burden of proof lies upon what the pande wote, we nifunge kama nimefanya makosa, hivyo tu. Wale
So you're never supposed to ask even for forgiveness.
unajua useme usitegemee huruma kutoka kwa mtu mwingine. Yani ile kitu mzuri mtu anakuanga nayo ni unakuwa na roho safi, yani unajua ile kitu unafanya ni
Uko na clear conscience.
unakosa, yeah, hivyo.
Why are policemen so corrupt?
Nowadays ama wakati huo
Hadi wa leo si wanaokotanga hongo tukiwaona kwa barabara.
polisi sio corrupt, polisi sio corrupt.
Mbona?
Sheria ndio inakuwa nini? Sheria inakuanga hivyo. Kenya hakuna sheria, na ukingojea uambiwe kama kuna sheria, wewe ndio unafanya nini? Wewe ndio unajua kama kuna sheria. Sheria Kenya hakuna sheria.
Kenya hakuna sheria. Kenya kuna nini?
So unajua ni katiba, ni katiba, lakini hakuna sheria. Hakuna sheria.
What do you mean
Katiba imesema kuna nini? Kuna sheria, lakini unakaa ukiwa una nini?
kuna sheria lakini hakuna?
Ukiwa mwerevu tu, ukaa ukiwa mwerevu tu.
Unajua katiba ifuatwi.
Katiba sio vile, sio katiba vile.
So mimi kama raia umeniambia hakuna sheria, nafaa nikuwe na pesa ya kujitoa kwa noma.
Wacha nikwambie, ushawahi kuwekelewa kesi? Wewe hujawahi kuandamwa na sheria.
Yeah.
Sheria ikikuandama ndio utaamini kweli ati hakuna nini, hakuna sheria.
Sheria.
Ndio unaweza kukupea mfano. Nishawahi kuwekelewa robbery with violence 13.
13.
13 wakati moja ndio nijua kweli hakuna sheria, na nikawa handed ati afadhali ujifunze kusoma sheria kuliko kufuata sheria. Ujifunze kujua sheria, ujue, yani ujue sheria kuisoma na ujue defense yake, lakini usitegemee ati itakusaidia.
Kuisoma itakusaidia.
Hapana, ni ya kujitoa katika jam hiyo tu.
Yeah. Okay. So kuelewa sheria na kufuata sheria are two different things.
Two different things. Unajua, kwa mfano wewe ushawahi ajiriwa kazi na serikali?
Hapana. But nimewako tuna watu wako kwa serikali.
Okay. Ni kwa nini wakishaingia kama kwa hii uwanja siku yani kwa mfano hii kazi kama ya polisi ni unasikianga ikiwa inaletwa hapa
Yes. Ikiwa.
kama kuna recruitment, unasikianga kama kuna recruitment inaletangwa mahali kama hapa
Yes. Wakitaka kurecruit watu.
recruitment inafanyangwa through online.
Yes.
Kwa nini? Ni watu wote wanaweza kuingia katika online?
Hapana.
Ni kwa nini? Corruption. Ni wale wako na pesa wazidi kuwa na pesa, wale hawana pesa wakae hivyo. Hata mandigiri wengi wako nyumbani,
Hata
ni
madegree holder wengi
degrees mengi wako na nini, wako nyumbani, lakini unakuta wale wanaajiriwa kazi katika hii maofisi ya serikali ni watu tu unaona wageni, ni watu wako na pesa, si ati ni kitu ingine.
wako na pesa.
Ni pesa inaajiri watu, ni pesa inaajiri mtu siku hizi tuseme. Kitu kama polisi kuingia nasikia kama ni
300,000.
300,000. Confirm ni kitu nimejua vizuri. Kwa hivyo nikimwambia hakuna sheria bwana, msione kama ati hakuna sheria. Sheria iko, lakini corruption ni all out. Na huwezi kujua ni huyu ni nani na hakuna mtu utauliza swali. Utauliza nani? Kwa mfano, si watu wanaretire, watu wa other civil servants.
Yes. Yes.
Kwa nini hamuajiriwi kazi katika hiyo maofisi nyinyi na mmesoma? Wacha usiongee maneno ya polisi. Kwa nini hamjazi hiyo mapengo? Na watu kama sisi, kama mimi sasa ningetoka tuseme, kwa nini hiyo maofisi ingine ya serikali ya msikiangi iko na recruitment, wanaajiriangwa wapi?
Ni mtu anachukuliwangwa mwenye ako na pesa anaplesiwa hapo.
Anakuwa replaced. Wale hawana pesa, wale hawajulikani watazidi kuwa chini. Juu apart from hizi vikosi mnasikianga zinaajiriwa kazi wapi? Katika uwanja. Wale wengine wanaajiriangwa ofisi, si serikali iko na nini other government nini ministries wanaajiriangwa vipi?
Yeah. Yes.
Juu mimi sisikiagi
Nasikia.
kama wanaajiriwa. Ni ofisi ukienda kwa DC unakuta watu, lakini utasikia recruitment ya watu gani?
Unapata watu hapo. Ya DC.
Kama hapo kwetu Nembure, naendanga hapo naangalia naona ni wageni, lakini sijawahi kusikia siku moja kuna recruitment ya nini ya kujaza pengo wapi, wanaajiriwa wapi, ni procedure gani inatumika.
Ya watu. Hapo.
Kwa hivyo ile kitu tu tunaangaliaga AP, polisi, jeshi na nini na hii prisons vile wanaajiriwa, mnakosa kuangalia other nini, other sectors.
Unaajili.
Mpaka unasikia polisi wamekuwa corrupt, eti ni polisi corrupt. Sio polisi, ni all out corruption, ni countrywide.
See, not only one department.
Ah, sio one department, ni all out.
Since you have been in the police sector, tuseme for example, you're in the service, umenishika umenikula thao 10.
Yes.
Hiyo thao 10 utakula peke yako ama utaikula na wenye wako juu yako?
Hiyo ndio shida. Unaona ukisha nini wekwa katika nini occurrence book, yule mtu ako na privilege ya kukuachilia ni OCS and other ranks.
Yes.
Unasikia other ranks wakiwa na permission kutoka kwa, yani under instructions given by OCS to
OCS. Of the OCS. Them.
huo. Hivyo huwezi kuachiliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo pesa huwezi kukula peke yako. Juu kama umeingia kwa occurrence book, umeingia katika cell register na kutolewa hapo mpaka kunakuwa na signature ya nani?
Ya OCS.
Ya officer in charge. Kwa hivyo huwezi kukula peke yako wewe. Hata kama wewe ni menja ama wewe ni askari ya crime, mpaka OCS akule. Kwa hivyo hiyo lazima juu mpaka hiyo kesi itamfikia, si ataenda kuiangalia kitabu, na kitabu ni ya kila si, na mpaka ripoti kwa OCPD.
Lazima imfikie. Ya kila siku.
Mo ile si OCPD si lazima, OCPD anakulanga kwa OCS, unasikia?
Pia OCPD lazima akule.
OCS akitaka kupelekwa ile wajua kuna busy stations na kuna hizi ma station ambazo kama ukipelekwa Kamburu hapa unasikia wewe ni askari wa inaitwa nini?
Yes.
Kama ingine nilienda nilikuta huko kunaitwa Kiambere, Kiambere Police Station iko huko kwa Mandamu, dams dam kwa damu, na sio station busy hiyo, inapelekangwa wale ma OCS mafala wale wageni, unaona.
Uko dam ya.
Lakini unaona OCPD kama huyu OCS yule ako hapa anakulangwa na OCPD ndio akae wapi hapo mbisi, ndio hapo mbisi ndio kuna kitu.
Hapo. Kwa kona kitu.
Lakini ukiwa pale unaenda unaingizwa huko long distance, una madaraka lakini unapelekwa wapi?
Huko.
Ukiona mtu ni OCS na ako hapa kama town hapa, huyo ni mtu amechanuka sana.
Ni mtu anajua kucheza na kila mtu.
Juu yeye kazi yake sasa yeye anakuliwa na OCPD kutoka naye OCPD anatumia PPO kiasi ndio akae wapi mahali busy, wanaenda wanakulana hivi kutoka yule mmoja mpaka wanaingia, yani inakuwa ni hivyo hivyo, unakaa hivyo hiyo mpaka upate hiyo branch.
Hapo. So,
Ni kama inaitwa nini tree hii ni nini,
The inaitangwa
askari ni wengi, Unakuta menja unarudi hivi mpaka mnaenda wapi?
Kuna kajina inaitwa something triangle.
Ukiona wale askari wako wapi hapa, si wajinga. Wale wako hapa watu wanajua kutumia kichwa sana. Ndio ukae wapi mahali wale wengine unapelekwa Kitui huko, lakini yule ako hapa mpaka anjaribu kuchunga hiyo ofisi yake sana.
Watu wanajua kutafuta pesa.
Unaona watu kama hawa, unakuta watu wa traffic jioni mpaka kuna kuanga na kiwango ya kupelekewa OCS.
Yes.
Juu the following day hawataripoti wapi pale. Kwa hivyo ni watu kuchanuka, unakaa kuchanuka ndio ukae mahali mbisi, ujitafutie, upeane na uwezi kukaa hapo.
Na utafutie mkubwa wako hapo.
Hiyo sasa ndio laini ya askari.
We. I thought
Lazima kuwe na corruption. Na hawezi kukaa bila kukula. Si unaona wanachukuanga pesa hadharani tu, na hakuna mtu wa kuuliza.
hapana.
Unasikia wamekamatwa, hiyo inalaliwa inakaa hivyo. Sasa ukiangalia polisi utakuwa umepoteza nini, utakuwa uko mbali sana na nini na vile maneno inafaa kuwa.
Inafaa ku
Maisha ya kileo, maisha ya kileo ni vile ilivyo, kaa vile ilivyo, na sikwambii ukae vipi, we kaa vile ilivyo, kaa vile ilivyo tu,
Kanishane na life venye iko, usibishane nayo.
vile life iko, enda vile life iko. Kama sasa tusiende mbali sana na tusiingie ndani sana.
Yeah.
Nyinyi siku hizi mkitoa sauti kidogo mnaenda wapi? Mnaenda hakuna mtu utauliza na hakuna mtu wa kuuliza. Kwa hivyo unakaa kimaisha ya nini ya leo hivyo tu, sitaki tuende zaidi ya hapo, unaelewa?
For real. Nimeelewa.
Nasikia vijana wanarukaruka, mnarukarukia nani? Kaa maisha ya leo, shipa na uache maneno mingi mingi, wacha maneno hiyo mingi. Ndio mimi kutoka njera nisema nikaage hivyo, nakaaga hivyo ni hata
Kuna kitu moja like pia nyi wasee mnafaa muelewe. Tunarukaruka sana lakini tunarukarikia nani?
narukaruka sana, narukia nani nani, unaruka nani kurukia wewe, wacha maneno hiyo bwana. Mimi naambianga mtu acha. Kwanza niko na kijana yangu ingine ninamwambianga nimwambia wacha hiyo ujinga mko nayo, mtaisha na hiyo hamtasimamisha.
Gen Z. Na itakuwa ni hivyo.
Wewe unapotea na hiyo itakaa hivyo. Na kutoka zamani ilikuwa ni vipi hivyo hivyo hivyo. Ati ile serikali iko kwa mamlaka, huwezi kuiondoa cha nguvu bwana, mpaka ukae kaa kama hivyo tu, na sikwambii vile utakaa mimi sitaki kukuambia juu sijui vile wewe unaiona
Nitumie macho. But mimi naiona nikae tu venye.
vile wewe unaona vile ilivyo, mimi naona ikiwa vipi hivyo, na sikwambii vile ilivyo, ati mniambie ni nini nini, iangalie ukae jinsi ili juu hakuna mahali utaenda, si uko Kenya na utafanya nini unless with uwe na akili, we share the same platform, yeah, na idea through maneno kama hii tunaongea, lakini tusiende deep sana.
Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ilivyo. Ideology. Yeah. So wewe umepostiwa Kiserian.
Sema nimefanya Rift Valley, kazi ikawa ni mzuri sana, nikaenda nikilose na ranks corporal, sergeant, nikaanza nikapelekwa Nairobi, nikaingia Central Bank.
Nairobi sasa.
Nairobi nikafanya nikawa sasa nimechange kutoka uniform nimeingia suit. Pale wajua pesa ilikuwa ni mingi, ulevi nikaanza kuingiza pale, unaona hiyo Central Bank unaona
So ndio askari apandishwe cheo, what happens?
mpaka unapitia mitihani mingi sana, kuna mitihani mingi sana mpaka uwe unaona kama watu ukiwa na degree kwa mfano, wale watu wanachukuliwa wakiwa cadets wakiwa na degree ama masomo, na uwe ni mtu wa kupenda masomo, unaweza kulose ranks, unaenda within 5 years we ni kutoka inspector kwenda mbele, ndio unatumia akili yako, unakuliwa na wewe ulose na hiyo ranks.
Yes.
Kwa hivyo mi nilikuwa na nafasi mzuri juu nilikuwa niko na masomo, kwa hivyo nilipelekwa intelligence wapi?
Wewe ukaenda
Central Bank.
Central Bank.
Kazi ya Central Bank ni kuangalia vile maneno, yani vile, yani unakuanga ni nini intelligence tuseme, unatumia akili yako kuona vile maneno inaenda, bora kusiwe na nini na mfurugano, na kuangalia Maneno kama ya counterfeit money, security, kuangalia who is who within the perimeter, kitu kama hiyo hivyo.
Yes. Yes. So watu wenye wanakuanga in plain but ni maaskari ni watu wako na high ranks.
Si ni watu wako, ukiona mtu yote ako na uniform, wengi sio constable, hapana. Hao ndio sasa wanakuanga ni makachero. Makachero.
Makachero.
Utamjua wewe. Lakini yeye anakuangalia kwa umbali, anakuona kwa umbali wewe. Kwa nini? Kwa nini CID hawafai uniform? Ndio aweze kutangamana na watu.
CID. Ajui kudeal na watu.
Ndio wewe. Anajua kudeal na watu, ni mtu intelligence, lakini ndio kwa nini hawakangi na uniform? Ndio aweze akiwa kwa raia asiweze kutambuliwa haraka.
Haraka. Oh, okay.
Hata kunyolewa, si unaona wanyolewi?
Yeah. Wanakanga tu normal.
Ndio anaweza kupata nini? Fununu fununu kama wewe ama juzi mju. Maneno kama hayo.
Ndio anaweza kukuja anaingiana na watu very easily.
Hizi ni tunaweza kuingiana na hii rahisi, lakini with different views.
Yes.
Nikaingia Central Bank.
Sasa Central Bank,
Central Bank maisha ikawa ni mzuri sana.
Pesa ikaongezeka.
Ikaongezeka.
Venye rank inaenda ikipanda ndio bado pesa inakuwa mingi.
Juu. Juu unasikia tulikuwa tumeajiriwa 8. Sasa tumefika 26, 2600.
Yes. Sorry.
Maisha ikawa sasa ni ya hali ya juu na maneno ya wanawake pole ikawa ni wengi sana. Nikavuruga kazi pale juu ya pombe, nikapelekwa Eldoret Central Bank ambao ni nyumba ya Moi, Rais Moi.
Kwa kila county kuna Central Bank.
Central Bank ni mbili tu Kenya.
Okay.
Kuna Eldoret na kuna Nairobi.
Eldoret. Ah, okay. So umepelekwa ya Eldoret.
Sasa nikapelekwa kwa ile nyumba ya Moi, wakati huo Moi akiwa president.
President.
Hiyo nyumba ilikuwa ni so busy. So busy. Juu wakati huo ndiko kulikuwa kunaanza kujengwa airport wapi? Huko mahali imejengwa huko juu. Pale hawakuwa anatupea nafasi ya pombe.
Hapana.
Hapo ndio pombe ilinitolea kwa kazi kabisa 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 kabisa. Juu nilikuta watu serious. Wakali pale, kuta watu serious. Kazi iliishia Eldoret.
What happened? Ndio sasa wewe ukamkuacha kazi.
Nikawa drunkard. Kufanya kazi ilikuwa ni shida. Enyewe mimi ndio nilijifuta kusema ukweli. Sikuwa nataka kazi ya polisi. Sikuwa nataka kazi ya polisi kabisa.
At all.
Ai, mshahara ilikuwa kidogo. Nilikuwa naona wale watu wengine wale hawakuwa kwa kazi wakifanya hata vizuri kuniliko mimi nikiwa kwa kazi. Si kama wakati kama wale unasikia wanalipwa almost 50,000. Imagine 2600 inakufanya nini? Nilikuwa naona kama ni ukoloni. Sikuwa nataka hiyo kazi.
So wewe umekunywa ukiwa kazini.
Kukunywa tu deliberately. Ndio nikitaka kufutwa nifutwe. Ilifanya tu. Mzee ananiambia unani utafutwa kazi, namwambia hii. Sitaki kazi mimi.
Hivyo ndivyo unadai.
Juu nilikuwa nikiwa still nikiwa kwa kikosi, pesa haikuwa ya kutosha. Ni attempt two robberies.
Ukiwa
Nikiwa kwa kazi nilipiga robbery ngapi?
mbili.
Na nikaona kazi ya polisi haina maana.
So hizi robbery unapanga aje na mnaenda kuiba wapi?
Kugonga tu, si ni kutokea jioni. Unaenda unaona menja anakupea nini?
Bunduki
Anakupea, na mnaongea na yeye, unampiga kitu kidogo, anakupea kama risasi ngapi?
mbili.
Kama mbili tu. Ya kwenda kupiga kwa scene. Kwani ukipiga kwa scene si mnapata pesa tu, kitu rahisi sana.
So ulikuwanga already ushapiga hesabu yako?
Sasa mimi naingia kwa naenda naingia tuseme nikiwa Eldoret, nilikuwa naingia kasi upande sana sana Nakuru, niliingia upande wa kutoka nikaenda Bahati pandala ya Langas, nikaenda wapi Bahati, nikaenda nikagonga roho pale pande gani na nikarudi pande yangu ya kazi.
Yeah.
Kwa hivyo ikisemekana kulikuwa kunasemekana ni askari wako na uniform, lakini huwezi kujua ni nani.
Hapana.
Kwa hivyo nikaona kazi ya robbery ilikuwa wakati wa njua ndio ilikuwa na pesa. Nikaona kazi hiyo ikiwa mzuri sana, nikawa nagonga gonga, naingia pande kama nikiwa Mogoya hapa, nikiwa hapa naenda huko Mogoya nagonga, narudi hapa tena.
So your first robbery ulienda kuiba wapi na mliiba how much?
Gari, kuiba gari tu. Kuchukua gari, kunyang'anya. Kuchukua ni tuseme ni wapi? Government institutions. Mimi sijawahi kufanya robbery kwa mtu nyumbani.
Hapana.
Hapana, ni government institutions na institution hizi kubwa kubwa. Kubwa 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 mahali kama hii ma supermarket kama hii nagonga. Sisi ndio tulikuwa hawa nini tuseme, sijui kama George alikwambia grupu yangu mimi sikuwa walika yao.
Hapana.
Grupu yangu ilimalizwa na askari na polisi, ndio nikawacha mimi. Nikakamatwa nikaingizwa jela, lakini grupu yangu, kikosi changu kilimalizwa watu ngapi?
Watano.
Tulikuwa watu sita, mimi ndio nimebaki peke yangu. Hata ukiuliza George atakwambia hivyo. Ndio nikatulia. George walikuwa nyuma. Wakiwa na wengine, wakina wengine.
Yeah.
Sisi ndio tulianza hiyo maneno ya robbery huku, ndio nikaona kama robbery haisaidii sana. Juu kukula pesa ya robbery bwana, ai. Na nilikuwa wanted. Kuna wakati nilikuwa wanted. Wanted.
Just was wanted.
Was wanted, yani worth 200,000 kwa Daily Nation.
Yes. Umepostiwa kwa Daily Nation na umeandikwa 200,000 kwa mtu mwenye atakupeana.
Nilikuwa, unaona kutoka 90, 98 mimi nilikuja kuingia katika maisha ya kiraia 2009 wakati nilitoka jela.
So venye umefutwa sasa from the service juu ya pombe ukakuja sasa.
Kuingia nyumbani nilianza direct robberies. Robberies kabisa kabisa robberies. Ndio nimeenda robbery Meru, Embu, Kirinyaga na Kiambu pa kidogo kidogo huko Gatukuyu huko pande hizo huko Gatukuyu huko Meri hilo pande hiyo nimewagusagusa kidogo, lakini nikawacha
Gatukuyu. Guza guza kidogo.
kidogo tu.
Ni robbery gani ulipiga ukaona umeomoka ama umepata mado?
Robbery nilikuwa na pesa mingi sana. Hakuna robbery, niseme wezi wengi wako na pesa lakini hawajui hauna wakati wa kuitumia juu hata kesho utaenda wapi? Utaenda kazi. Hatukuwa tunakosa kutoka 100 karibu 200 wakati huo ilikuwa ni pesa mingi. Sincerely, nikiongea ukweli, unaona kulipa pesa kwa nini? Nikwambia ni in general view, eh?
Yes. Yes.
Unaona kulipa pesa kwa secondary siku hizi huwezi peleka cash. Sisi ndio tulimaliza, sisi ndio tulisababisha hiyo sheria kuingizwa. Ndio tulikuwa tunagonga ma secondary kila, yani
Mashule.
mashule, sisi ndio tulisababisha pesa. Siku hizi huwezi kwenda kupeleka pesa wapi?
Shule.
Huwezi kwenda kupeleka shule. Sisi ndio tulisababisha na tukawekewa wanted. Nakwambia wakati wetu si ati unasikia hii extrajudicial killings ndio ilifanya mimi niwache maneno mimi juu unasikia nani ameangushwa na hiyo inalala.
Na anaangushwa na anakosekana, amuoni mwili yake.
Sasa ndio grupu yangu hakuna yote hakupatikana, na wote walikuwa ni bunduki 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 bunduki. Juu wakati nikikamatwa alikuwa amebaki mmoja, aliwindana na yeye.
Yes. Na akauawa.
Wakati nisikia amemalizwa nikiwa huko, mimi nilitoka nikiwa nimekunja mkia. Nikawachana na hiyo maneno na kutoka nitoke 10 2009 sijawahi gonga, sijawahi gonga.
Mshai?
Nisema nikae tu.
Ukae tu. So mshaienda robbery yenye ilikuwa life threatening, like mmeenda robbery and then mkapatana na askari?
Wacha nikwambie, achana na watu. Acha askari, kwani askari si ni nguo tu? Askari ni nguo. Mimi najua askari ni nguo. Wewe huwezi kuniambia wewe ni askari ati unisukumie kitu niambie wewe ni askari. Hiyo ni nguo, hiyo nguo umevaa. Askari ni damu. Nini na wewe wala unaniambia? Huwezi kuniambia kitu kama hiyo mimi. Askari mimi najuanga ni damu. Si ati unaniambia wewe ni askari, unaniambia ni askari unifanye nini sasa? Hiyo ni yako, askari ni yako. Sitaki kujua.
Mshaijipata kwa shootout mkiwa kwa robbery?
Nishawai hata niko na gunshot. Lakini hiyo ni siri yangu.
Sasa hii ushaniambia hiyo sio siri.
Nishawahi kupatwa nayo.
Eh?
Lakini kuna mengine ambayo ni ya ndani.
Mm.
Shootout nimepatana nayo mingi sana na askari mingi sana.
Mm.
Mingi sana, na hakuna wakati nimekuwa overpowered na askari mimi.
Mm.
Tangu nitoke kwa kikosi hakuna askari angenizuia mimi kufanya robbery. Hata patokee hata mfanye nini, hata mfanye kama hii matubosi na basis kidogo, ako ni kukamata rahisi sana.
Mm.
Mimi naweza kukamata hata vile unaniona mzee hivyo.
Yeah.
Kwani si nakwambia si ni akili, si ni akili, kwani unaniambia ni uniform?
Kona akili.
Tushawahi kuwanyang'anya hata hiyo mabunduki, na ikafanya kazi na tukafanya kazi nayo ikapoteleanga hivyo hivyo, na wale walikuwa wanauliwa nazo hivyo hivyo tu.
Mm. Mnapanga, mna ambush police station, mnabeba weapon.
Kuanga post, kuanga kapost, mnawanyang'anya.
Kapost.
Tukafanya nayo miaka karibu 2. Sababu nasemanga ukweli, lakini sasa kuambia ni gani?
Si vizuri kumention.
Sio mimi sio anafanya robbery ya panga, bunduki, ni bunduki, lakini wenzangu walikamatwa nazo na walimalizwa nazo na zilipotelea hivyo na zikaisha hivyo.
Hapana. How many guns were you operating with?
Karibu 2 3.
Mbili tatu. So ni kama mlikuwa na amari yenyu.
Mimi sitaki kujua, wewe hutaki kujua mahali zilitoka. Mbona mradi nikwambie, tulikuwa tunatembea na gari Peugeot. Tulikuwa na Wameru wawili na hao wengine watatu wa kutoka hapo kwetu.
Mm. Mm.
Neighbor yangu marehemu na huyo mwingine marehemu.
Mm.
Wote Wameru wawili ni marehemu, hata huyo mwingine manipas ni marehemu, ni marehemu wote.
Yes. Maneighbors pia ni marehemu. Mm.
Na mimi yani tukiwa watu sita, mimi ndio nimebaki peke yangu.
Mm.
Na wote walikuwa ni armed robbers.
Na ni wewe tu ulikuwanga askari ama pia walikuwanga ex police?
Mimi ndio nilikuwa askari peke yangu. Lakini mwingine alikuwa na ujuzi huo, nilimpata hata ndiye alijaribu kunienda kunionyeshana na huyo Mmeru wa kwanza kutupea bunduki yake.
Mm. Mm.
Alikuwa kuna ujuzi wa bunduki lakini hakuwa askari.
Mm.
Niliona anajua, anaelewa.
Mm.
Ndio nimjaribu nikaona anaelewa.
Kumjaribu aje ndio ujue mtu anajua kuoperate a weapon.
Sikumuuliza unajua kuoperate machine gani? Nikamuuliza maswali hivi hivi through mwanamke fulani tukiwa tumepata, nilikuwa na girlfriend Mumeru.
Mm.
Akaenda kunionyeshana na dada yake ndio tujuane na robbers wa Meru.
Wameru.
Niliingizwa yani hiyo alikuwa ni kama my girlfriend, alinienda kunionyeshana na ndugu yake for the first time ndio tuanze kutumia bunduki, ilitokana na brother yake huko Ngubu.
Yes. Mm. Okay. Mm.
Na nilikamatiwa wapi?
Ngovo. Mm.
Ngubu hiyo hiyo hiyo.
Mm. So wewe ni ulikuwa una recruit. Ni wewe ulikuwa una train.
Mimi ndio nilikuwa nawakamatia nini ndoria.
Mm.
Kukamatia yani kukamata hii inakuja na mna surrender.
Mm.
After kusurrender mimi nakuwa guard. Yani hakuna utaingia hapo hata uruke wapi mpaka robbery ifanyike utaingia.
Ifanyike.
Si mimi nakuwa napiga patrol, si inagongwa hapa.
Eh.
Ikiwa pale kwani utaweza kukaribia hapa?
Hapana.
Utakaribia, mtapiga mdudu na mnyamaze na hiyo robbery iende tu na imalize hiyo.
Kai. Ndio ukuje kupigwa risasi kulikuwa kunaenda aje?
Mimi sija nikamatiwa kwa nyumba nikasurrender.
Mm.
Bahati mzuri, wacha nikwambie vile ile ilinizuia
Mm.
brother ya wajua wazazi wangu walihangaishwa sana ndio nipatikane.
Yeah.
Juu walikuwa wanasikia mimi nimeonekana wapi.
Uko.
Sasa mzee aliendea nini wife ya, yani nini, bibi ya ndugu yangu mkubwa ambao ni marehemu, ndio alifanya njama na yeye, akaona badala wahangaishwe, akatumia huyo bibi pamoja na DCIO na PC hapa, akasema huyo bibi aende aonyeshane ile nyumba mimi nakaa.
Mm. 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 Mm.
Singepatikana mimi, singepatikana. Kwa hivyo juu ya ile tu watu wa nyumbani kujitolea, yani kupeana mimi.
Mm.
Wajua hapo nataka ni mimi nijue.
Mm.
Nilikamatwa na CID wa hapa, waliletwa mpaka Nguvu. Kwa hivyo singeweza kuuliwa kwa simu.
Kwa si.
Kwa hivyo ilikuwa ni bahati.
Mm.
Mimi nasemanga ni bahati tu na sikuwachukua vibaya.
Yeah.
Juu mimi nilikuwa nimesema sitakamatwa na askari.
Juu hao ndio walikuokoa. Yeah.
Ai, askari angenikamata mimi.
Ambia askari wewe tenda. Ndiye kabisa.
Unamfukuza.
Nitaenda kabisa wewe. Na anaona kweli wale walikuwa wananijua, walikuwa wanajua mimi hutanikamata hivyo.
Ah.
Walikuwa wananiambia ni surrender arms. Lakini mimi unaniambia ni surrender arms ya nini na mimi sina. Ndio hujanipata nayo. Unaniambia ni surrender bunduki ya nini? Sina. Kwa hivyo singeweza kuuliwa juu ya family juu wamenipeana. Sasa ndio nikaja nikawekelewa makesi mingi tukaisukuma.
So my question was, so hiyo ni ya day of arrest. Ukikuja kupigwa risasi ulipigiwa wapi na kulikuwa aje hiyo time?
Kwa sini moja. Ilinipata kwa mguu. Ilinipata kwa mguu na hiyo ikalala. Siku hatukusurrender, lakini hakuna grupu yangu, hakuna mtu alimalizwa.
Hiyo day.
Lakini mimi ndio niligongewa kwa gari tu, ni nikapenya kwa gari chini hapa.
Lakini haikuguza bone, ilipita tu kwa nyama.
Iliguza bone kidogo. Lakini ulienda hospitali hivyo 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 ikaishia huko.
Okay. So on your day of arrest umeshikwa.
Hii kushikwa nilikuwa na 26 cases. 26 cases. Nilikuwa na moja ya kuua.
Moja ni ya murder.
Moja ya murder na 13 ikiwa supplicated robbery with violence. Sasa tulikuwa tunastakiwa na nini? Murder na robbery badala ya iwe supplicated. Yani wajua ukifanya murder mahali na ufanye robbery inakuanga robbery with violence case moja, file moja. Nilienda nikaikataa kwa mahakama, tukapelekwa Kerugoya, ikarudishwa hapa Embu. Nikakataa, nikasema nimestakiwa vibaya, nika challenge hiyo cases kwa law court, nikapelekwa high court hapa Embu na Kerugoya vile vile, ikawa supplicated, ikawa case 13 badala ya 26.
Okay.
Kwa hivyo
After sasa zimergiwa zote.
Nikaanza sasa hiyo maneno ya mashule hiyo, nisakiwa na hiyo maneno ya mashule yote.
So your complainers were institutions.
They were institutions, walikuwa ni institution, lakini hakuna yule alinipata na hakuna ile ilinipata na hatia isipokuwa murder moja tu ndio ilinifunga miaka 7.5.
Murder.
Murder. Niishi
Ulishikwa mwaka gani?
2000, 2001 mpaka 2008 ndio nilikuja nyumbani. Hiyo ingine kutoka 90, 98, 98, 99, 2000, 2001, ni 2001, nilikaa mafichoni 5 years.
Kesi.
5 years nikiwa nimejificha, nilikuwa na warrant of arrest juu ya murder
Ukiwa umejificha tu. Yes. Hiyo sasa yenye imeandikiwa 200,000.
hiyo hiyo
For 5 years unakaa tu chini ya maji.
chini ya maji nafanya.
Sasa hiyo bado ukiwa chini ya maji bado unaenda robberies.
Sasa wakati huo nikiwa chini ya maji ndio nilikuwa nimechacha na hiyo robbery juu nilikuwa najua mimi nimejipeana, sitaki kuishi. Na nakwambia Mungu yuko juu. Wakati umejipeana huwezi pata ati huwezi kuwa yani huwezi pata bahati ya unakujanga kuuliwa wakati haujafanya kitu.
Ya kuliwa. So
Unaona robber akiwa katika scene hawezi uliwa, atakuja kuuliwa tu akiwa hata hayuko kwa kazi. Sijui ni kwa nini inaendanga hivyo.
mabeshte wako wote waliuawa kama yuko kwa scene.
Hakuna mtu aliuliwa katika scene, walikuwa wanaandamwa na wanawake. Na wajua mimi sikuwa nataka maneno ya wanawake. Mwanamke anamuuza, anakuja anapigwa na nyuma, anawachia, anawachwa. Mmoja alipigiwa hapa Kangaru, mmoja alipigiwa pale Viesinina, mwingine alipigiwa wapi Kerugoya. Walikuwa ni wanawake, walikuwa wanawauza tu, kuuzwa na wanawake. Ndio nao wengi walikuwa mtu anapata pesa anajitangaza mdomo.
Anaenda anasema mimi ni mtu fulani na tuko na pesa.
Kama huwa mwisho ni mtu ako na ploti mpaka huko nini, huwa mwisho sasa ndio nikamatwe. Hii market iko kutoka hii barabara ya Kerugoya hapo juu kunaitwa nini? Amewacha ploti zake pale tena ameenda, sijui watu wengine ni nini.
Kutoka Chaka hapo juu. Alikuwa ni mtu ako na ploti zake, na namwambia wacha bwana, wacha wacha maneno. Nikiwa njana namwambia wacha, juu nitatoka na tutakuja kupatana. Si wache, usiningojee mimi nasikianga wewe umejiinua sana. Amepata vitu na bado anaangalia ako katika nini carjacking, kammaliza.
Kai. Juu after wewe umeshikwa bado yeye alibaki akiwa peke yake na akaendelea na wizi.
Alibaki alibaki wakaandamana wajamaa wa kwenu huko sasa. Nimesikia walikuwa na wajamaa wa kutoka, naona kama ni Kiambu, walikuwa na operate sio Rumuruti, kuna kama market kako hapo juu na pande za Narok hivi.
Yes. Yes.
Yeye alikuwa ni mtu wa kugonga gonga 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 gonga. Namwambia bwana, si uningojee, nasikia ulipatanga pesa mingi sana. Mtu alikuwa na magari zake na alikuja tu kumaliziwa wapi? Sijui kama ni hapa Kibugoya. Hivyo hivyo daylight robbery. Napigwa risasi hapo na askari.
Akiwa bado mzae. Juu 2010 to, oh, alikuwa bado young, young.
Alikuwa ni mdogo. Alikuwa ni yangu kuliko mimi.
Oh, okay.
Kwa hivyo wakati mimi nisikia nikiwa neti vile wamemalizwa juu, unaona wakati nilikamatwa niwacha kama wako on nini kwa operation. Na imagine neti wakati mwingine ni mzuri. Ni kutoka neti wote walikuwa wamemalizwa na serikali. Ndio nijua serikali haina mchezo. And kutoka wakati huo naiangaliaga na macho tu.
Ukasema wacha nikae.
Nilikuja nikachukuliwa na chief wakati nilikuja, akanipeleka kwa Ndio Nembure, akaniambia anataka tukae na nini na amani. Akaniambia huyo chief anaretire sasa, ni mwanamke.
Yes.
Akaniambia Ndwiga, mimi sitaki ati kusikia unaanza kuandamwa na ile maneno kama ile nilitiangwa wewe ukiwa wapi huko Nguvu, ndio uletwa wapi juu.
Uko.
Hata chief alikuwa na analaumiwa sana juu ya kutonipea.
Kutokupeana.
Akanipeleka kwa ndio, tukaagana na ndio mimi niwacha nini maneno, tukakuja hapa kwa DCIO. Kwa DCIO ni wakati huo alikuwa ni nani, aliona kama alikuwa Mborana. Tukaagana na yeye asisikie kama mimi nimeanza maneno gani, na nikamwahidi mimi nimewacha hiyo maneno
Hiyo. So hiyo ni after umetoka.
after nimetoka.
Turudi kotini. Let's go back now to the court processes. Kesi zimekombainiwa, zimekuwa 13. Ukazikataa zote obviously, ukapelekwa remand.
So yote nikakataa, nikapelekwa rumande.
Remand unapelekwa wapi?
Bahati mzuri kupelekwa rumande, nilikuwa na ile amanda ya kwanza ilinifunga miaka 7 na nusu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya naletwa kotini chini ya ulinzi wa jela juu ukiwa umefungwa na uko na kesi unawekangwa katika mahali inaitwa segregation.
Ukiwa sasa. Ah, okay. Yes.
Segregation block ni mtu ambaye ameandikwa hapa nyuma special watch. Huyo hawezi toka nje, na atakuwa hata kama ako na kesi ya polisi atakuwa analetwe kotini na askari wa jela.
Yes. Oh.
Mimi
How long did it take for you to be now sentenced na ile kesi ya murder? Na ilikupata aje na hatia?
ile ya kwanza ya murder nilikuwa nimeifanya pande ingine, ndio kutoka wakati huo sasa ndio ni jump bail kutoka kesi nilikuja nikastakiwa nayo ikiwa manslaughter.
Yes. Yes.
Nikajump bail, nikakataa kwenda kotini na nikaenda chini ya
Chini ya maji. Ukahepa sasa.
nikahepa. Naona kama ni kitu kama tu 99
Juu ulikuwa umeshikwa ukapotea na cash bail.
nikapotea na cash bail,
Bado ukarudia sasa kwa crime sasa.
nikarudia sasa kwa crime sasa hii ile robbery sasa ile ya daylight.
So baadaye ndio ukakuja ukashikwa sasa.
Sasa unaona kuna vile mahakama inapitishanga kesi inaitwa trial in absentia. Trial in absentia inakuanga ni wakati kesi imepeana ushahidi.
Okay.
Kesi ikishapeana ushahidi, judgment inapitishwa na yule judge alikuwa katika jurisdiction wakati gani, na hiyo file inafungwa na inawekwa, inafungwa na cover ya warrant of arrest.
Hiyo. Oh, okay.
Inakuanga effected na warrant of arrest ikiwa effected inakuanga iko katika, yani iko in effect until you are approved before a court of jurisdiction That you are dead through production of your death certificate.
Certificate.
Kwa hivyo kesi yangu ilifungwa ikiwa na ikakaa hivyo. Wakati nitapatikana tu kifungo ilikuweko.
Imekuongojea tu. Oh.
Kifungo huyu amepitisha, alipitishiwa hapa Embu na ikafungwa na ikatumwa warrant of arrest, ikatambazwa katika nini, police stations.
Yes. Kwa police station zote. Yes.
Nami nikasema sasa hiyo ni yenu, wacha mimi niingie roho. Wakati mtanikamata, kama mtanikamata nitasafu, kama hamtanikamata robbery nayo itaendelea.
Yeah. Itaendelea.
Ikawa hivyo hivyo sasa. Sasa wakati nilishikwa hivi, the following day nilikuwa nimeletwa hapa nikusomewa tu
So venye ulishikwa tu wewe ulienda kama mfungwa. Kai. Judgment.
mbele, yani hata hakuna kuongea maneno mengine.
Hapana.
Kesi kufunguliwa hivi miezi 6 ujua kujabu bail, hii ingine miaka 7 na kurudi. Hakuna nikwambia funga tu, funga funga.
Hakuna kujiongea.
Ah, mimi sitaki kutoa malilio ya nini.
Hapana, uliwaambia hivyo hivyo.
Nikafungwa. Sasa kufungwa pamoja na ile jeshi tulikuwa tumekamatwa watu wengi sana kutoka Meru, Embu na Kirinyaga.
Mkiwa kwa the same cases moja na wao.
Ndio wakati kulijaa marobberies ya mashule huku, tulikamatwa tukiwa watu 26. Tulikamatwa kutoka Meru, Embu na Kirinyaga. Tukachanganywa hata watu wengine mimi ambao sikuwa nawajua. Mimi ndio niwasaidia sana katika hiyo kesi. Juu tuliwachwa defense, tulienda watu watatu. Hao wengine walikuwa wamewachiliwa. Wale watu walikuwa wanajua marobbery gani hizo.
Hizo.
Wawili ndio walikuwa my accomplices, wale tulikuwa tufanya kazi na wao.
Yes.
Na ndio niliwacha wakati wakati nimewatetea juu nilikuwa first accused wa hiyo kesi yote.
Ulifunga. Yes. Yes. Yes.
Hao wawili waliweza kutoka. Na ndio nakwambia ndio walikuja kuuliwa.
Kuuliwa baadaye. Oh, okay.
Kwa hivyo mimi tuseme ndio nilikuwa the leader wa hao watu.
Oh, okay.
Juu niwatetea, nijaribu kushika kesi yote. Nikiambiwa ati nisiulize maswali ya huyu, nilikuwa namwambia angalia charge sheet imeandikwa nini. Jointly charged with the offense of robbery with violence. Kwa nini niongee maneno yangu?
Yeah.
Toa hiyo clause.
Na mko wote. Yeah.
Tutoe hiyo clause.
Yeah.
Kwa hivyo niwatetea nikiwa na hiyo kibao nilikuwa nayo ya sheria, na kusema ukweli nilikuwa nimefanya robbery kweli.
Yeah, ya sheria, yeah.
Nilikuwa nimefanya robbery kusema ukweli, ukweli wa Mungu.
Wewe yako you are guilty.
Sikatangi, mimi nimefanya robbery mingi. Nimefanya robbery mamia na siwezi kukwambia mahali sijapiga robbery.
Ah, ah.
Nimepiga robbery mingi sana.
Hakuna institution you can think of yenye hujaipiga
Mimi nimepiga robbery najulikana hata ukiuliza within huko kwetu hakuna mtu ajui mimi nilikuwa robber. Na niliwachana hiyo mimi hakuna robbery siwezi kustage.
Hey, robbery. So ukienda kwa miti yenye wazee wanasemanga Ndwiga amekuja, acha kwanza asalimiane.
Wananijua mimi. Wewe wananijua, hata chief ananijua, hata ananipenda sana. Juu naambianga mtu wewe acha hiyo pusi uko nayo. Hii robbery naona unaanza kujifunza sio mzuri, wachana na hiyo utaweza. Wacha kuniletea shida nikiwa wapi?
Hapo.
Jua nikikubali waanze kukonkaonga huko, mimi ndio nitakuwa target.
Watasema ni wewe.
Watafanya mimi nirudi katika kumbukumbu sasa.
Za zamani.
Sasa potelea mbali. Kwa hivyo sitakangi hiyo kitu igonga karibu na mimi.
Hapana.
Hapana, sitakangi kuona mtu akigonga. Hapana. Naambia mtu acha. Wacha na wacha. Juu anajua mimi kama nimekwambia wacha, ninasikia imegongwa nitajua ni wewe.
Na utampeana.
Na nitampeana, nitasema ni wewe. Usiniletee pale wapi? Hapa acha uniletee. Enda ukagonge huko, usilete karibu na area yangu. Utagonga hata ule, unajua ule ni neighbor. Ni sio neighbor, koni kama wapi ule huyu tumekuja na yeye.
Nani? Kenywa mgani? Huyu wa kwanza ama ule mwingine?
Hata yeye alikuwa ni robber, lakini ni wakati wake.
Roba. Yeah.
Lakini ni kama enzi
Enzi moja.
hata yeye atakangi kusikia robbery imegongwa karibu na yeye.
Hapana.
Hapana, kuanga mkali sana. Sitaki kuona ukileta hiyo ujinga hapa. Juu yeye ndiye atakuwa target.
Yeah.
Juu hatujawahi kukumbuka, juu hatujawahi kusahaulika kutoka enzi zetu, robbery ziliisha hapa Embu.
Yeah.
Sisi ndio tulikuwa marobas wa mwisho kukamatwa tukiwa na grupu ya wale.
Yeah. So wewe umefungwa, umeanza sasa kuproduciwa na production order sasa. Kukua jela kama askari, how was that experience sasa?
Kitu ya kwanza, wacha sijakufafanulia.
Within period of 4 years, 3 years nilikaa Embu peke yake jail nikiwa nakuwa produce wapi hapa for 3 years.
For 3 years. Bado kesi zikiendelea.
Alafu nikaonekana sasa wajua mimi tuseme kusema ukweli nilikuwa trustee.
Yes.
Unajua trustee? Trustee unajua ya jela.
Mwenye anavaanga navy blue.
Unaona mtu anavaanga nguo blue, nilikuwa trustee.
Yes.
Kwa hivyo mimi sikuwa nataka ujinga askari aniletee maneno ya kunidhulumu maneno ya nini ya chakula.
Hapana.
Ni stage migomo ya chakula wapi? Hapa kwa hii jela hii. Hii. Hata ukiuliza utaambiwa, hata huyu atakwambia, huyu ndiye alikuwa ananifulia nguo nikiwa trustee huyu.
Kejua.
Huyu Nyaga huyu.
Nani?
Alikuwa anafua nguo yangu nikiwa huyu.
Steven.
Na namuita Nyaga. Ndiye alikuwa anafulia nguo nikiwa nini?
Nyaga. Anaitwa Steven Nyaga hiyo jina.
Mkubwa ya jela hii. Na ndio nilifanyanga migomo mpaka jela ikagoma, chakula ikaongezwa na mpaka wa leo chakula haijapunguzwa.
Kagoma.
Kusema mbele ya ukweli ya Mungu, hata huyu atakwambia ukweli. Mimi ndiye msimamia jela huyu. Kumwambia kaaga hapo na ukweli vile mimi nasema. Juu jela mimi naijua. Kutoka hapo nikapelekwa Nyeri, King'ong'o.
After umegoma wakakutransferisha.
Nikawa transfer nikapelekwa King'ong'o, nikawa production yangu inatolewa King'ong'o na Embu, King'ong'o na Embu, nikamaliza kitu kama mwaka wa 5.
King'ong'o.
Nikarudishwa Embu wapi?
Hapa.
Hapa. Kesi nikakuja sasa nikamaliza. Nikiwa wapi?
Hapa.
Wakati nilimaliza makesi, nikawa sasa mfungwa wa kawaida. Nimebakisha kitu kama mwaka moja na kitu. Nikarudishwa Nyeri tena. Nyeri nikaenda nikamaliza kitu kama miezi 6. Nikapelekwa ile Ntumo, inaitwa Ntumo, iko Meru. Nikaona hiyo kajela ni kidogo sana, tukaanza kuongezana vibaya na askari, nikapelekwa Mwea. Mwea ndio nilimalizia kesi jela yangu mimi. Nyeri hii Kathigiriri, hii iko hapa Kerugoya hapo ukipanda hii ndio naendanga hapo.
Katigiriri prison.
Hapo ndio naenda kumalizia kesi yangu, nini kifungo yangu. Ubaya ukiwa askari, ukishajulikana wewe ni askari, kuna kuanga na kitu inaitwa warrant of arrest. Ile warrant yako inakuanga iko na cover letter.
Yes.
Huwezi kutoka nje, huwezi kufanya kazi nje. Kwa hivyo utakuwa unakaa ndani kwa ndani mpaka wakati kesi kifungo yako itaisha.
Kesi zitaisha.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nahamishwa ndio nisiboeke juu nikiboeka tunaanza kuongelezana vibaya.
Oh.
Na sitakubali kupigwa.
Hapana.
Sijawahi kugongwa mimi nikiwa jela, sijawahi kugongwa na mtu. Sikugongwa na mtu. Juu nilikuwa nasimama na sheria.
Na sheria.
Na sheria wakati wote ni sheria, nilikuwa nasimamiwa na sheria. Na naombanga Mungu ni vizuri nilisoma sheria bwana. Sheria imenisaidia kufungua file ya case from subfile H to A.
Yes.
Askari akishajua kufungua file, kukusanya evidence, kuarraign mtu katika mahakama, kumtolea ushahidi na kuprove beyond reasonable doubt ati ile kesi yote anakusimamisha nayo, hata kama ni kesi gani, anaifanya upekuzi, anaifanya upelelezi, anaifanyia ushahidi. Huyo askari anakuanga amehitimu kupewa mamlaka.
Mamlaka.
Kwa hivyo mimi niliona kama wakati nilikuwa nimeshtakiwa na hii robbery, juu nilikuwa katika nini, katika serikali upande ule mwingi, nilikuwa naona kama ni mchezo juu huku nipata kwa roho, wewe ni kusikia ulisikii
Huku. Kusikia.
mradi huku nipata kwa huwezi kama hujanipata katika crime, mimi hakuna kesi unaweza kunifunga nayo.
Kwa crime.
Kama hujanipata katika scene, katika scene ati ndiye huyu na huku niua, huwezi kunishinda na hiyo kesi, pengine unifunge, lakini kama ulisikia nilifaa hiyo haikuwa kesi kwangu.
Crime. Oh.
Kwa hivyo hiyo kesi yote haikunifunga mimi, iliniwachilia yote, zote 13 iliniwachilia na nikaenda scotch free.
Kesi zote 13.
Na hiyo kesi yote unasikia nayo, wale watu tulikuwa tumeshtakiwa na wao wa kutoka hiyo makesi yote, watu waliuliwa na bunduki. Ndio wakati ulisikia huyu Karua, wakati ulisikia Karua ameanza kusema kuna extrajudicial killings, malalamiko ilikuwa imetoka upande hii ya Embu juu walikuwa wesi hapo ndio walimalizwa wengi sana.
Killings, yeah.
Grupu yangu ilimaliziwa hapo. Mimi nikitoka jela nilikuta nitafuta mtu ya kupiga kazi na yeye akakosekana. Nikaangalia nikaona hii hawatoshi, nikawacha. Nikawacha na robbery kabisa.
So we robbery yako si ati uliamulia prison after umetoka nje ndio?
Mimi nimefanya robbery miaka karibu 20 na kitu.
Robbery mingi sana. Nilianza robbery nikiwa katika polisi. Na nilikuja kuacha robbery yangu ya mwisho, wakati robbery yangu ya mwisho ilikuwa ni 2003.
Kai. 2003.
2003 ndio nikamatwe kama leo. Nilikuwa nimetoka kupiga robbery bakery nyingine iko mahali fulani, sitakwambia. Hiyo ndio ilikuwa robbery yangu ya mwisho, ndio nakumbukanga. Hiyo ndio inanikumbushanga.
Ukishika ulikuwa na how much?
240,000 ya hiyo robbery. Ilikuwa ni bakery mzuri sana. Bakery mzuri sana. Sasa nilikuta kama sina mtu wa kugonga kazi na yeye, mimi nikawacha kazi. Kwa hivyo mimi hakuna mtu alinikataza robbery, ni vile nilikosa mtu ambaye tungegonga kazi na yeye. Juu wale watu nilikuwa nimeamini walikufa na walimalizwa na nini?
Kazi mzuri.
Na bunduki.
Na bunduki.
Si ati walimaliziwa katika scene, nikaona hao wengine group kama hiyo ingine ni substandard, nikawachana na robbery mimi.
Ni ufala tu. Na tangu hiyo siku mpaka wa leo.
Sijawahi kugonga kazi, sijawahi kupata mtu. Ndio yule mtu nilikuwa nataka kujiunga naye ni yule kijana nakwambia alikuwa wapi wa mwisho.
Ule mzae mwenye alikuwa anaiba makajake.
Na magari. Hiyo ndio nilikuwa nataka hiyo ndio nilikuwa nimetoka hiyo class nyingine. Kusema kweli nilikuwa nimetoka hiyo class. Kwenda kugonga kwa nyumba ya mtu hapana.
Hapana.
Sinaga hiyo ni ujinga. Wala ni mahali ya watu wengi. Mahali ambapo sitapatwa na lahana.
Hapana.
Si ati ninaenda kuongaongea mtu mlango yake, ni pesa gani nitatoa kwa mtu bwana. Siende utafute mahali pesa iko. Afadhali nijaribu tu. Hiyo ndio ilikuwa my motto.
How did that make you feel kujua my family ndio wamenipeana?
At first niliona kama nilikuwa na hasira mingi sana. Lakini after thought nikaona na after kusikia visanga vile imeenda ya wale watu tulikuwa na wao, niwashukuru na niwaambie nimewasamehea. After that, ujue mzee yangu alikufa nikiwa jela.
Kai, kai, pole.
Hata mazishi sikuja, nilikuja ku imagine alikufa 2002 nikiwa mahamishoni. Nilikuja kuona kaburi yake 2009. 2009 kufika nyumbani hivi na mom akaded. Kwa hivyo mimi wazazi wangu sikuwaona hii siku za mwisho ndio nilikuwa naonaga kaburi ya mzee after 9 years. Hebu imagine, wakati mwingine nikiwaza naonanga robbery kama haikuwa poa. Juu nilijua amekufa na nilikuwa wapi? Nilikuwa hapa na singeweza kupelekwa mazishi ya.
Kutoka mazishi yake.
Kwa hivyo wakati mwingine tuangaliange maisha na laini ngapi? Mbili. Tukiona kama ni mzuri kufanya, wewe fanya. Lakini mimi nilikosa ladha yake. Ni wapi utaenda kugonga pesa kidogo? Ni wapi, ni vijana gani nitaenda kurecruit? Kuangalia hivyo nikawachana na hiyo nini? Story na ikaisha.
Kachana.
Hiyo story ya robbery ikaisha. Tukawekeana nini mkataba na chief na DCIO, nisije nikaanza kufanya nini hiyo maneno. Hata mimi nikaona aibu bwana.
Yani kwanza wanakukalisha chini wanakuambia hapana, tafadhali usiendelee.
Wacha Mungu mmoja nienda hapa kwa nipelekwa hapa kwa DCIO, tukaingia kwa PPC hapo hapo kwa hiyo ofisi na chief, tukaagana mimi nisifanye nini hiyo maneno niwachane nayo kabisa, na nikawaambia nimewacha, na hiyo maneno ikalala.
Umewacha.
Tulikuja kuheshimiana na serikali wakati my extrajudicial killings ilikuwa inafanyika, tulikuja kuheshimiana na polisi vizuri. Kuna kijana aliuliwa na wao watu wanaitwa nini? Watu wanaitwa nini hawa? Security policy ilikuwa mimi ndio nimaliza security policy.
Yeah, security police yenye ilikuwa imewekwa.
Hata ukiulizia huku Embu niliweka ni record juu kumaliza security policy niliambiwa na nini na chief, juu chief alikuwa anaingiliwa sana na security policy juu ilikuwa imepewa raia. Aliniambia nimalizie kikundi gani hiyo.
Yeah.
Walikuwa wameua kijana fulani na wamekosa kufanya nini, ati kupelekwa kotini juu ati wao ni ati watu wamepewa na ni raia wamepewa hiyo jukumu. Niliwekewa huyu OCS alisema, aliambiwa na hospitali niwekee nini dhiga ya bangi.
Ndio ninyamaze. Na nakwambia nilihakikisha wameingia kotini na wamefungwa maisha. Wa mwisho nafikiri hawajamaliza miaka 3 tangu yatoke. Hapo ndio nianza kuogopewa kisheria juu ni stage inaitwa maandamano after maandamano mpaka nikakamatwa.
Kisheria.
Juu nasema kama hawa, kama nikaambia chief, kama hii kijana ameuliwa, kama hamtapeleka hawa kotini, Mungu mmoja nitafanya robbery tena. Nitafanya robbery. Juu kama huyu kijana hana mtu wa kumtetea, naona mnataka kuachilia na ni wajamaa wa hapo tu nyumbani wameua kijana. Kama huyu na huyu na huyu walikuwa watu wanne, kama hutawakamata hata mimi nitatengeneza kikundi yangu tena. Walikamatwa. Na nikastakiwa na hiyo mawe moja ya bangi. Hata nilipeleka wiki 3 kesi nilikuwa nimeshinda. Nikamwambia wewe acha kuniwekea kesi. Juu nimeongea, nitaongea, nitakuwa naongea facts. Na utapingana na mimi OCS.
Walikuwekelea bangi.
Hii ndio nyamaze. Kuwekelewa na kuja natolewa na bondi the following day. Akisema kesi yangu nataka ipewe wiki ngapi?
3.
3. Tuwe tumefanya kesi na OCS.
Na OCS.
Mungu moja tulifanya wiki 3. Siku mbili, mbili, mbili. Hata haikufika defense, wewe OCS akaambiwa acha kuwekelea huyu mtu bangi. Mimi nilisema sitafungwa na kesi tena.
Ndi usaidie watu wenye wanaekelewango bangi hapa nje. Mtu akiekelewa bangi anafaa kuuliza maswali gani kotini?
Kesi ni rahisi sana. Unajua kesi ni rahisi sana. Ukijua ukweli wa kesi yako, umewin kesi. Ndio unasimama na msimamo gani?
Hiyo.
Hiyo peke yake. Unategea nini? Unategea mtu mahali tu, unategea ka clause kidogo kidogo, kidogo sana tu kuambiwa.
Kadogo.
Kitu kama kesi ya murder. Kesi ya murder inasemanga nini? Kesi ya murder inasemanga hakuna ushahidi utakubaliwa, hakuna ushahidi unafaa kukubaliwa na mahakama kama ni ushahidi ambao unaweza kuwa reliable, kama sio ushahidi wa nilikuona. Umeelewa? Kwa hivyo ati mtu alikuja kusema ati tumesikia fulani ameuawa na tumesikia ni nani, hiyo ni ujinga. Unafaa kuambia huyu magistrate, huyu mtu hakuna swali mimi nitamuuliza. Juu kesi ya murder inatakanga niseme nilikuona wewe. Nini? Nilikuona, sio niliambiwa. Ukisema nilikuona, toka nje. Hivyo tu. Kwa hivyo hiyo kesi inakuanga inaenda hivyo. Jicho peke yake nilikuona.
Jicho peke yake.
Hivyo. Hiyo ingine ni mtu kujijajia vile atakaa maisha yake. Sitaki kujua.
So CS, ukamshinda kesi ya bangi.
Kesi ya banki ilikuwa ni wiki 3 inaisha. Na nikamwambia watu yako watafungwa. Juu hii kijana wameua ni kibesti. Hawa watu walikuwa na wakati rasta zimeanza kulewa. Kwani kulea rasta ni vibaya?
Hapana.
Sasa nikaona hiyo ilikuwa ni ujinga. Juu nimetoka jela nimekuja na sikuwa nimedhihirisha watu kuwaonyesha ati mimi nilikuwa askari na sitaki mchezo wa mtu ambaye hajui sheria na sitaki mtu aniwekelee kitu, yani awe anaweza kuniwekelea kesi.
Askari. Sheria.
Hapo nilisimama na hiyo vijana ikiwa ni kama ushahidi kuonyesha chief na hata askari wale walikuwa hapo.
Umebadilika.
Mimi sijabadilika na nimebadilika. Huwezi kuniwekelea kesi kidogo hivyo ati tupambane na wewe.
Umebadilika.
Kutoka hapo mimi sijawahi kukamatwa tena. Tuliheshimiana na kila askari akikuja polisi, hii Nembure Police Station ndio kwetu ni kuna kamtaa imejengwa hapo. Tuseme ni kuna club mingi ziko wapi?
Hapo.
Na ni mahali ambapo sana sana panakuanga pameangaliwa sana na vijana juu ya kupiga vilabu na hapa kongwi robbery inakuanga ni ka security zone kazuri sana, akana seri, yani akana askari lakini hakuna nini, hakuna offenses ziko pale.
Hakuna wizi. Yeah.
Tukakuja tukaheshimiana vizuri sana. Mimi nakaanga nao vizuri sana.
Wow. That's nice. So after umetoka prison, ukarudi kwa familia, what are you doing right now?
Nikuta
After sasa prison uli
mimi nilikuja nikagawia vijana nini, wajua nikuta ni vijana wakubwa kuliko wewe. Nilikuja nikawagawia shamba kila mmoja.
Vijana wako sasa?
Ni watatu wale wakubwa. Nilikuwa na 2 acres na kitu kama 2.5 acres kabla ya kuangalia asset ya mzee leo.
Asset ya mzee ako nazo, lakini hata zingine ziko wapi? Lakini juu ya mizozo ya polygamous family imekuwa staki namna gani?
Yeah.
Kuna moja plot iko hapa mbele ya hii pande hiyo kidogo.
Hapa town town.
Town hata ni mbili. Moja iko pale Shauri na ingine iko hapa hapa karibu. Ingine ni Mtunduri Carolina, lakini hata tukijaribu kuziuza, imagine kuna mzozo kali sana ya kinini ya kifamilia.
Kifamilia.
Succession ni kama imekwama. Almost 16 years, imagine tangu tuanze hiyo maneno.
Yeah.
Hatungekuwa, si ati hatungekuwa na pesa na hatungeweza kujenga ploti kama hii ama tuipeane kwa agent.
Yeah. Yeah.
Lakini polygamous family sio mzuri, brother. Sio mzuri. Hii maneno yote iko kotini mpaka wa leo. Kwa hivyo ni ile shamba yangu ya kugawiwa, mimi nilikuja nikawagawia, nikabaki na kuota. Hiyo kuota nikaipanda miraa, kisha maisha yangu ikawa inaendelea. Na hiyo kamploti niko nayo.
Hivyo ndivyo sasa una survive sasa.
Mimi na survive hivyo on daily basis. Sitakangi ile ya kutajirika, ni on daily basis.
Hapana. On daily basis.
Yeah.
Unakula chenye iko, ikikosekana Mungu unamwambia asante.
Hivyo hivyo tu. Asante tu. Hivyo hivyo. Yeah.
Wow, I believe umekuwa ukiona venye Gen Z tunaishi
Mimi naona anamwangalia na macho tu.
and unatupia macho tu.
Wangu nimewaambia na nikusema mbele ya Mungu, nimewaambia wangu kama utaweza wacha. Mmoja anafanya kazi kwa maji, mwingine ameenda Katara juzi, na kuna ingine iko wapi pale. Nawaambianga hata msipo mkijiunga na vile na hizi majenzi vile mnafaa kuwa mwelefu, usipotelee wapi.
Hapo
Kama ujui, jaribu kufanya nini?
kuepuka.
Kuuliza ama uepuke. Niambie.
Wow.
Gen Z mnafanya nini?
Eh?
Gen Z mnafanya nini? Na unaona vile mmemalizwa. Mtamalizwa msipofikiria, mtamalizwa haki ya Mungu.
Hey.
Ndio nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi. Sasa ni juu yenu mjue ni wewe utaenda ama ni nani ataenda. Juu mpaka mtaongea. Wewe utakosa kuongea?
Hapana.
Utaongea. Wewe si utaongea? Utaambia nani? Siende mtukane, muonane. Sasa
Ni advice gani unaweza tupea ndio
Gen Z mpaka muungane. Na mkitaka msaada kama ya tuseme ya Unajua kuna kitu inaitangwa underground.
underground?
Underground maneno ya ki under
Ya, maneno ya chini ya maji.
chini ya simwambii muishe, tumieni akili tu.
Hapana.
Tumieni akili. Ni juu wewe mtumie akili, tumia akili. Wewe si Mkikuyu, tumia akili. Tumia akili.
Nitumie akili ya Mkikuyu.
Tumia akili, akili ya Mkikuyu. Hivyo tu.
Kuna saying inakuanga kwa Kikuyu inasemangwa mugi ndari mihere ya ũhoro.
Uguo niguo mjue, niguo hiyo ndivyo najua. Kwa hivyo tumieni akili, mimi nitamuunga mkono.
Akili.
Tumieni akili. Mtumie akili.
Okay.
Wewe msitake ati tufumbazwe, tufanyiwe nini, tufanyiwe nini, tufanyiwe nini. Kama unajua tutaweza, kama tunaweza, hata tunaweza kujaribu.
Kujaribu.
Juu sasa unaona kama ni kama siasa ziko karibu. Ukijaribu kuangalia sana, tumeanza kuandikwa.
Yeah, zimeanza hadi.
Kuna mahali tumeandikwa, kuna mahali tumeandikwa safari mbili.
Tumeandikwa. Yes.
Moja ni sijui nilikuwa nasikia ikiwa imeletwa huko Lisabwe, ati moja ni ya wale watu kujua hali ya kifamilia.
Yeah.
Na nikijaribu kuangalia hiyo maneno sana, hiyo ni prepare ya wapi?
Ni siasa. Preparation ya 2027.
Wai we. Wai nyinyi ndio werevu. Hata nyinyi fanyeni nini?
Hivyo.
Fanyeni hivyo tu.
Okay.
Si ati
Asante sana. Na familia, like what can you advise your fellow parents concerning life and helping them to advise their children to avoid going to prison?
mimi najua Unaona, unasikia hata kama inaitwa neti. Neti ni mzuri wakati mwingine ndio inachanua mtu.
Inachanua mtu.
Juu kama hakuna neti, yani watu wanaweza kuwa some paces back. Afadhali vile kuna neti. Afadhali vile kuna neti.
So prison is good.
Prison is good. Imagine prison is good. Huwezi kusema ati prison ni mbaya. Hao watu wengi wametoa akili pale. Prison is good. Prison is good, lakini sikwambii ni kwa upande wako. One thing ni good kwangu juu sijui mahali ningekuwepo. Yani sijui mahali sioni vile ningekuwa kama sio jela, haki ya Mungu isingekuwa live.
Ungekuwa live.
Kwa hivyo ni mzuri wakati mwingine ilikuwa ni mzuri kwangu juu ilifanya niponyoke. Hiyo mauaji ilikuwa inafanyiwa wapi?
Hapo.
Ingawa sio nzuri kwa wakati mwingine kama kuna dhuluma.
Yeah.
Dhuluma sio mzuri. Juu mimi nilikuwa nimepelekwa, yani what I have in mind or what I know sincerely is mimi sikuwa jela kwa bahati mbaya.
Hapana.
I was there legally.
Yeah.
Legally kabisa.
Oh, you deserve it.
I deserved. Aya, ndio sikuwa nataka ile mercy, sikuwa nataka mamasi.
Hapana.
Kama ni mtu anionee huruma, hapana. I was there illegal.
Uko unadai.
Hata nilikuwa nafurahia sana. Juu unaona sikupata mkasa ama bahati mbaya wapi kuwa jela. Imagine nilienjoy to maximum mpaka nikamaliza kifungo. Mimi nilienjoy kabisa. Kabisa. Nilikuwa nakula ile kitu nakulaga, natakanga. Na nikutumia nini?
Akili.
Akili tu peke yake.
Ndio maana unatuambia tumia akili.
Mtumie akili. Kama mimi naweza ingia jela kama hii ya Embu hapa na naipandilisha. Imagine naipandilisha mtu kama huyu, unaona huyu amekuja, huyu hamjagonana na yeye. Nawasimamia mpaka hata wao wananijua.
Wanakujua.
Na ukiwauliza huyu ni nani, watakwambia huyu alikuwa ni mjumbe wa jela mzima. Unaona kama kufikisha, yani rumande watu wanakusikia na jela watu wanakusikia, na ukiwaambia mgome wanagoma. Unaona kama hiyo mtu alikuwa mjinga?
Hapana.
Huyu anaweza kukwambia mimi sikuwa mjinga, mimi natakanga mtu ambaye ni ngumu. Unakaa ngumu, unakubali kama utakufa utakufa, kama utapata utapata, lakini msikae ati mngojee mu peleka peleka hivi na mtu.
Utakufa. Utapata. Hapana.
Hiyo ni shauri yenu.
Kweli. Thank you sana.
Asante.
Manze, God akubless.
Asante.
I don't know if you need any kind of help. Unajua mtu ni yeye anajijua.
Kivipi?
Any kind of help generally. Help is help.
Wewe huwezi kunisaidia wewe kijana, na mimi naona maneno yako ni mzuri. Ala, hakuna mtu apendi kama msaada. In fact ni kungumu. Kungumu tu. Ni kugumu.
If there is any person mwenye anaweza kuwa ana feel anaweza penda maybe hata kama ni kukununulia chai, ni sawa.
Ni sawa, sawa. Ni sawa tu.
Unaweza fikiwa through namba gani? Ama pia mtu anataka uende uongeleshe students, because I believe through your experience in life of life, you are in a good position to also advise so many people. If kuna mtu anaweza penda uende ushikilie watu through talks, ama pia mtu maybe yes.
Mimi naweza advise mtu. Ukitaka advice, wajua siku hizi mimi sio mtoto wa shule, wewe si mtoto wa shule.
Hapana. Mtu anaweza kufikia
Naweza kuni through the same phone na ati hebu rudia tena.
Mtu anaweza kufikiaje? Mtu mwenye anaweza taka kununua chai ama mtu wa advice, mtu tu ako na swali yoyote, maybe kuna mtu anataka kukuja kuinvest huku na jaba na anashangaa shamba atapata aje.
Mimi ukitaka any advice,
Mtu anaweza kufikia aje? 07
07158 128 87
7158 128 87.
87 ndio hiyo namba nimetumia for almost 10 years.
10 years.
Ilikuwa ni ya bibi yangu na ndio natumiaga kila nini kila wakati.
Okay. Na mtu anatuma ka kitu inaitwa jina Purity Nyaga.
Purity Nyaga. Purity Nyaga.
That's great, manze. Wife ulimpata after umetoka prison?
Nilipata mwingine mdogo. Hiyo sasa mdogo.
Ule mwingine alienda wapi?
Au huyo mwingine sasa ni vijana yake ndio nakaaga na wao. Huyu alienda juu ya
Ya peer pressure.
wajua Mnamwacha yani mnamwacha hata sikukwambia ilibidi nijenge nyumba ingine kwa sababu nilikuwa na nyumba ya mawe. Imagine kukaa katika uhamishoni for almost 15 years. Nilikuta nyumba imekuliwa na nini? Mwanamke anaweza kukaa kuwa amekungojea.
Hapana.
Wanawake wanaendanga hivyo. Sasa huyu alikuja akaenda, mimi niko na mwingine na mwingine. Na kuna kijana mwapi ako class 9.
Moja. Ah, ako grade 9.
Grade 9.
Siku hizi mpaka grade zinachanganisha mtu.
Mimi wajua niliwacha standard. Nilikuwa ni standard 1 2
Mpaka 8. Sasa hivi unafika mpaka 10.
mpaka ma grades.
Wow, that's awesome. Wow.
Hiyo ingine nilikuwa nimesikia kama umeonyesha ati yani hakuna mimi kazi siwezi saidia. Hakuna kazi siwezi saidia mtu. Akiwa na nini, akiwa anatumia akili, nisikia anatumia akili, tunaweza saidiana.
Tunaweza saidiana kabisa.
Ndio niko na field ngapi sasa? Niko na field ngapi za niko na electricity. Jela nilitoka na carpentry grade 2.
Oh, okay.
Niko na Morse code. Morse code.
Moscow gani?
Morse code ni ya signals.
Okay.
Mimi ni signal na ni Morse code ile inalianga di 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 di.
Okay.
Nasikianga haya.
Hiyo pia unasomanga hizo matiti titi.
Najua kuisoma yote. Mimi ni signal, full signal.
Okay.
Na niko na hii ya bunduki na mimi nilikuwa former robber.
Yes.
Kwa hivyo niko na field ngapi?
Sita.
Sita ambayo mimi siwezi sirangi ja.
Hapana.
Siwezi kulala njaa. Niko na field sita.
Kuna sita mfukoni
Sita. Hata
na bado wewe ni farmer.
hii na niko na shamba na niko nyumbani. Mimi naambianga mtu mimi niko na kesi mingi sana. Niko na field unaona kama sasa ni ya askari, utaniambia kitu.
Ni feel, I have so many skills. Hapana.
Tuende kwa security, utaniambia kitu. Mimi natumia akili ya jela imenifu.
Nimekufunza.
Nizopa utanionyesha.
Hapana.
Ni advice utanionyesha. Ni kuepa utanionyesha.
Hapana. Hapana.
Sasa mimi sioni ni gani. Sioni ni gani.
Na mtu anatuma kakitu kwa Mpesa inatoa
Ni hit and run. Mimi ni hit and run. Hit and run.
Hapana.
Hii unajua hit and run. Si ati kuishi hapo. Hit and run.
Hit and run.
Hit and run.
Na unaondokea na
Mimi ni mtu hit and run. Mimi ni siseme sio kulinga, lakini mimi ni hit and run. Hit and run.
Yaani mngori yani.
Nilikuwa mbaya. Yaani nilikuwa wakati huo nilikuwa hit and run, sikuwa nataka kujua itakuwa namna gani. Na sijaokoka.
Ni hapana.
Sijaokoka mimi. Lakini mimi najua kuna Mungu.
Asante sana Daddy.
Asante sana brother.
Tunashukuru sana. Thank you for your time.
Karibu.
Asante pia kwa kuitikia wito.
Asante sana.
I know watu wamebambika pale nyumbani. That was our time also with Daddy. Subscribe if you haven't subscribed, manze. Because that's the only way that you show your support and you show your love to the also the guys that we bring here. As I told you earlier, we are on our way to 300,000 subscribers, and that can never be possible without you. And that's the goal of this year. We are a few months into the year, so yeah, thank you very much for considering to subscribe and joining the Big Itugi family. Also, if you would love to share your life in prison story with the whole world, contact us, reach out to us. Itakuwa freshi, freshi kabisa. So, till our next time, peace. Daddy.
Poa.